Nakukaribisha msikilizaji kwenye sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa 4 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Nihukumiwe Tena. Katika sehemu iliyopita anaongelea sehemu ya 10 ya msimu wa 3, ni pale ambapo tulikuwa tupo katika sintofahamu ambapo kutujua nini kinatokea upande wa George Peter Mazinge. Ni pale ambapo tulisikia tu sauti ikiita baba, baba, baba. Sauti za watoto zilisikika zikiwa zinasikika kwa mbali sana, na mwangu wa sauti hizo zikisikika masikioni mwa George ambaye alikuwa ameshakimbia umbali mrefu mpaka kufikia ukuta mrefu ambao hakujua anaupanda vipi ili kuweza kuingia ndani huko. Alikuwa asikia kilio cha watoto wake wakimuita. Tumbo la kichomi likawa limemuuma, akajiuliza mara mbili mbili, mbona hakunywa maji kabla hajaanza kukimbia? Kichomi hicho kilitokea wapi? Akiwa ameinama kwenye ukuta huo mrefu na wenye baridi kali, alitazama mbele akaona geti kubwa sana la ukuta huo. Hapo alipata matumaini. Alitaka kukimbia lakini kichomi hakikumwacha salama. Alishindwa kukimbia. Aliinama kwa dakika kadhaa kisha akawa amejikaza na kuanza kutembea kulifuata geti hilo. Alipolifikia na kugusa, baridi yake haikuwa ya kawaida. Ilikuwa wazi, lakini ilikuwa ni mtu kuingia, ilikuwa inatakiwa kulisukuma kidogo ili upenyo upatikane na mtu aweze kuingia ndani yake. Alijaribu mara kadhaa lakini alishindwa. Hapo akazidi kuchanganyikiwa. Alitazama mikono yake akajishangaa pia. Alijiona amerudi kuwa ni kijana. Wakati akiwa anashangaa viganja vyake, sauti za watoto wakiwa wanalia tena kwa uchungu zikamfikia. Akarudia kulisukuma tena ile geti. Safari hii hata hakutumia nguvu nyingi. Geti likubali na moja kwa moja, na yeye pia akawa ameingia ndani ya ukuta huo. Palikuwa na uwanja wa hatua zaidi ya 200 ndipo aikute nyumba mahala ilipo. Huko ndiko sauti za watoto wake zilipokuwa zinatokea. Alikimbia kwa kasi na wakati akashangaa baada ya kugundua kwamba hakuwa na kichomi tena. Kadri alivyokuwa anazidi kukimbia na kusogea na kusogelea nyumba hizo, nazo pia zilikuwa zinazidi kusogea. Alikimbia zaidi ya nusu saa, akahisi kabisa kwamba kuna jambo alipo sawa. Da, siwezi kufika walipo. No, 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 no. Ah. Mwandishi George Peter Mazinge alipiga makelele kwa uchungu sana baada ya kugundua kwamba hana uwezo wa kufika walipo watoto wake ambao walikuwa wanahitaji msaada wake. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji, na ukaribisha sana basi katika sehemu ya kwanza. Tuanze msimu wa 4 wa simulizi nzuri kweli kweli iliyotungwa na mtaalamu George Daktani SR, ikisimuliwa na director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Natumai umeenjoy sana kuanzia msimu wa kwanza mpaka wa tatu na sasa na msimu wa 4. Na ukumbushe tu kwamba ndani ya SMix App unakuwa unapata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri, lakini pia kupitia WhatsApp 0677062012 kama unatumia iPhone tucheck utaipata pia. Na WhatsApp ni YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata kwa uzuri kabisa. Endelea kubaki na mimi nikujuze mambo mengi yaliyojiri katika simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Nihukumiwe Tena. Mwandishi George Peter Mazinge alipiga kelele kwa uchungu baada ya kushtuka kutoka kwenye ndoto hiyo ya kutisha. Alikurupuka kitandani na kukaa akashika upande wake wa moyo. Moyo ulikuwa unapiga tena isivyo kawaida. Alipitisha mkono wake usoni akagundua machozi yalikuwa yamemtoka akiwa amelala hapo hapo. Kelele alizokuwa amepiga sababisha Jenerali Bimenyimana kukurupuka ndani ya ofisi yake, na haraka sana alichukua kadi yake ambayo inafungua milango yote. Alitoka ndani ya ofisi yake na kutembea kwa mwendo haraka sana, akashuka ngazi kwenda kwenye eneo la chini zilikokuwa selo maalum. Alifungua milango yote mitatu na sasa alikuwa yupo kwenye korido akichapa mwendo kwenda kwenye chumba cha George. Alipofika mbele ya mageti ya chumba hicho alimuona George akiwa amekaa kitandani. Kwa mara ya kwanza alimuona mtu huyo akiwa yupo kwenye sura ya huzuni namna hiyo toka siku ya kwanza alipokuwa amemleta hapo. Ni wewe ambaye ulikuwa unapiga kelele mpaka mimi nikashtuka usingizi? Umeota nini usiku wote huu ndugu yangu? Jenerali Bimenyimana aliongea akiwa ameegemea geti. George hakujibu kitu, ila taratibu alishuka kitandani hapo na kusogea kwenye kioo. Alimtazama usoni jenerali huyo kisha akatazama mikono yake. Aliishia kutikisa tu kichwa chake. Umeiona mikono yangu hapa? Ndio nimeiona. Imeondoa watu wengi sana wenye kutaka kufanya dhuluma. Viongozi wenye kupenda ngania madaraka, matajiri wengi ambao walizani kwamba wanaweza tu kuchukua uhai wa mtu au kumfanya mtu chochote kwa sababu tu wana pesa. Watu wengi wabaya wameondoka kwa sababu ya mikono hii. Lakini kuna siku moja nilinawa na kuapa mikono hii haitafanya tena mauaji. Siku niliapa kabisa kwamba sitakatisha tena uhai wa mtu kwa mikono yangu au kwa amri yangu mimi. Ila kwa ile ambalo mnafikiria kufanya, basi nitafanya tena mambo haya hata kama nilisha hapa kwamba sitafanya tena. George aliongea huku machozi yakimtiririka kwenye mashavu yake. Jenerali Bimenyimana alisikitika sana. Yeye anajua namna jinsi ilivyo, ukimwona mtu imara sana anadondokwa na chozi, basi jua kabisa fika kwamba hana namna zaidi ya hiyo. Jua anapitia maumivu makali asiyoweza kabisa kushindana nayo. Mikono hii itamua kila mmoja aliyehusika kuniweka hapa ndani.
Itamua kila mmoja aliyehusika kwenye vifo vya mabinti zangu. Akija bosi wako mwambie ana nafasi ya kuzuia lisitokee. Mwambie asinifanye nikawa binadamu nisiyeweza kabisa kuhukumiwa kwa sheria za mwanadamu. Naomba sana. George aliongea hivyo huku machozi yakizidi kushuka kwenye mashavu yake. Jenerali Bimenyimana aliendelea kumsikitikia tu mtu huyo, kwani kwa nyuma ya kioo kile kizito yeye aliamini kwamba huo ndio ulikuwa mwisho wa matatizo. Kwa upande wangu mimi nadhani kwamba wewe ndiye mwenye nafasi kubwa ya kuweza kuzuia hicho kitu, kwa sababu unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, utoe pesa uondoke na watoto wako. Hapa ulipo hakuna mtu wala taasisi ambayo inaweza kuja kujua kwamba uko hapa. Rafiki yako Doxy toka tumemkamata mpaka leo hakuna mwenye taarifa kwamba yuko hapa. Miezi miwili ya wewe kuwa hapa ndani, hakuna mtu hata mmoja wa upande wako ambaye anajua kwamba wewe uko hapa. Ifanye maamuzi sahihi, achia pesa watu wa kuachia uhai wako na binti zako. Ukikumbatia pesa basi utapoteza kila kitu kwenye maisha yako. Mimi siwezi kumpa mtu pesa ambaye najua fika kabisa hana shida na hela. Siwezi, na hilo kama litakuja kutokea. Pia nikwambie tu kwa mara ya mwisho, kama mtashindwa kunisikiliza kipindi hiki ambacho nawaomba, basi siku itakapofika sitawaomba na sitawatazama usoni. Hili eneo ambalo wewe unalisifia kwamba ni ulinzi mkali, mimi nitatoka ndani ya usiku mmoja pekee, na hapo ndipo utakapoelewa kwa nini leo hii hapa nilikuwa nakuomba na nimepiga mpaka na magoti kabisa. George alinyoka pale chini alipokuwa amepiga magoti. Jenerali Bimenyimana alicheka kwa dharau huku akiwa anasonga mbele kwenda kuonana na Doxy ambaye mazungumzo ya watu wawili alikuwa anayasikia kwa mbali, lakini hakuweza kabisa kusikia. Jenerali Bimenyimana alipofika hapo alimtazama mzee huyo ambaye kwa sasa umri ulikuwa umeshasogea sana kwa Doxy. Mbona umekuja unacheka? Amekwambia nini mtaalamu? Ana mikwara mizito sana ise. Yaani kama mtu amfahamu anaweza kabisa kubadilisha mipango yake haraka sana. Jamaa anajua kuchimba mkwara yule. Yule ni mwandishi. Kama alivyokuwa anacheza na akili za wasomaji wake, basi hapa atajaribu kucheza na akili yenu pia. Kuweni makini sana. Unakumbuka nilipokuwa nimekusimulia kuhusu ile ndoto? Uliniambia George kwa sasa hivi anajitafuta. Siku akijipata anaweza kutoka pale peke yake. Hilo sikukwambia mimi. Hilo nilisimulia, na usichanganye mambo tafadhali. Ah, sawa. Mimi nipo makini naye tu. Sasa hivi namfahamu hivyo haniumizi kabisa kichwa. Angekuwa na uwezo wa kutoka angeshatoka tayari. Nani yupo tayari kukaa humu ndani kwa miezi mitatu? Kweli kabisa. Asante sana, Mungu akubariki sana. Jenerali Bimenyimana aliondoka kwenye chumba cha Doxy, alipita alipokuwa George. George alikimbilia kwenye kioo na kumwambia mtu huyo azuie jambo ambalo lingetokea mbele yake. Kwa sauti ya juu sana George alipiga kelele kwamba hataki kabisa kufanya mauaji ambayo wanamlazimisha yafanye. Alitia huruma hisia sana mwandishi huyo. Alitia huruma mno. Basi turudi upande wa kina TXO. Nyota aliyoitupa TXO ilienda kudunda ukutani ikamrudia kwa mara nyingine tena. Alifanya vile vile alivyokuwa amefanya mwanzo, alifanya kurudisha mkono wake mfukoni mwake. Dija alikuwa amefumba macho akisubiria tu kifo baada ya kutupwa kwa nyota hiyo ambayo ilikuwa na uwezo wa kupenya kwenye mwili wa binadamu na kutokea upande wa pili. Nani alikufundisha kufanya hivyo? TXO akamuuliza Dija huku sauti ya maji ambayo alikuwa akimimina kwenye glasi ikamfanya Dija kufumbua macho na kutoamini kile alichokuwa amekiona. Ile nyota haikumpata na wala hata hakuona ilipokuwa imeenda. Nikukumbushe nyuma msikilizaji, hapa ni pale ambapo TXO alikuwa anamhoji Dija kwamba kwa nini yeye ni mtabiri, yani Lasta. Na maongezi alikuwa anaendelea kama ifuatavyo. Nipe jibu, nani alikufundisha kufanya hayo mambo au ulizaliwa ukiwa na uwezo huo? Nilizaliwa nikiwa na uwezo huo. Ni jambo ambalo nimekuwa nikilifanya kwa siri sana kwa muda mrefu. Nilitahadharishwa kwamba kuna muda watu huwaga wanatuua wakishajua kwamba tunaweza kufanya haya. Unanijua mimi? Au umeshawahi kusikia chochote kuhusu Muzi? Nimewahi kusikia kuhusu Muzi. Niliambiwa kwamba ni mtu hatari sana ambaye anatupunguza hapa duniani. Sikukutambua mpaka siku ambayo ulikuwa umenipa siri kwamba moyo wako upo upande wa kulia wa mwili wako. Ndipo nikawa nimeunganisha na dot na kujua kabisa kwamba ni wewe. Yes, ni mimi. Mtu mwenye asili kama yako amewahi kunifanyia jambo lenye kuniumiza zaidi kwenye maisha yangu mimi. Miaka mingi iliyopita, wakati nikiwa naishi huko maboma mawili, niliwahi kumpenda binti mmoja mzuri sana. Sikuwa na mbele wala nyuma. Nilikuwa kibaka tu wa mtaani ambaye nilikuwa napona na kukopoa vitu vya watu, na bado yule binti alinipenda hivyo hivyo. Yeye akanifanya niamini kwamba watu wanaosema kwamba mwanamke akikupenda uwaga anakutazama usoni, hatazami sehemu yoyote ile ya mwili wako wala maisha yako. Ni yeye na uso wako tu. Nilipata bahati ya kuweza kuokotwa na moja kati ya maafisa wa jeshi wa ngazi za juu sana hapa nchini.
Na hiyo ni baada ya kupigana naye kwa zaidi ya saa zima. Maisha yangu yakabadilika sana. Nikawa na pesa mpaka sina pa kuzipeleka. Nilimpendesha yule mwanamke, nilibadilisha maisha yake. Alitoka kwenye kulala kwenye chumba cha joto kali sana na chenye vumbi jingi mpaka kulala kwenye chumba ambacho hali ya joto unajipimia. Usafi wake ni wa kumwaga chakula chini na unakiokota kabisa unakula. Alifurahi sana kwani matunda yake ya uvumilivu yalimlipa. Niliondoka nchini kwenda barani Ulaya. Uwepo wa mawasiliano ya kuonana kupitia vyombo vya kisasa vya mawasiliano ulitusaidia sana. Nikiwa na ndoto mbili tu kwenye maisha yangu. Ya kwanza ilikuwa ni kufanya kazi ndani ya kikosi cha MIO, na ya pili ilikuwa ni kuishi na yule mwanamke kwa maisha yake yote yaliyobakia. Kila kitu kilienda sawa na nilikuwa nipo kwenye sehemu ambayo nilikuwa naziona kabisa ndoto zote mbili zikitimia. Na pengine bila mtu yule kuingilia basi nisingekuwa hapa leo hii. Waga sitaki sana kuamini kuwa nawaza nje ya mipango ya Mungu, ila naamini kabisa kwamba yule mtu alinihamisha kwenye njia ambayo nilikuwa natakiwa niishi. Kutokana na maisha niliyokuwa nimempatia, alibaki kuwa ni mtu wa kushinda ndani tu. Siku moja akiwa anatoka kwenye manunuzi yake, alikutana mwanaume mmoja ambaye ndiye mtu huyo mwenye asili kama ya kwenu nyinyi. Lengo la kwanza la mtu huyo ilikuwa ni kumtapeli pesa. Alicheza saikolojia ya mwanamke yule na akafanikiwa kumhamisha kwamba anaziendesha yeye sasa akili zake. Walienda mpaka nyumbani ili akapatiwe pesa nyingi zaidi alizokuwa anazitunza ndani yule mwanamke wangu. Walipofika nyumbani na alipofanikiwa kuingia ndani, akili zake zikarudi na ndipo akaanza kumtimua mtu yule. Kutokana na huo uchawi ambao nyie mmeupachika jina la sanaa za kiza, alimziba mdomo. Hata alipokuwa akipiga kelele sauti haikutoka. Akaupiga mwili wake kwa dhaifu, akamwingilia kimwili, kisha akaingia zilikokuwepo pesa. Kwa dawa zake akafanikiwa kuweza kujua zilipo. Alikomba kila alichokuwa anaweza kukomba na kuondoka, akimwacha pale chini bila hata huruma. Na mnajisi ambavyo alivyokuwa ameupiga ule mwili kimazingara. Alikosea kwani alimpiga ili kuweza kumnyongonyesha na mwisho wa siku akaishia tu kufanya ule mwili kupooza. Fikiria pale chini mwanamke wangu hakuamka mwenyewe. Rafiki zake walipoona anapiga simu azipokelewa, akafika nyumbani baada ya siku nzima kupita. Walishangaa kumkuta mtupu pale chini na kitu pekee ambacho alichokuwa anaweza kugeuza ilikuwa ni kichwa chake tu pekee. Waliboishwa hospitali lakini walikuwa wamechelewa sana. Hospitali waliambiwa kwamba fika kwamba jambo hilo lilikuwa limeshaenda mbali kiasi kwamba yule kunyanyuka tena isingewezekana. Nilikokuwa mimi sikupewa taarifa na kila njia nilipokuwa najaribu kuweza kulijua jambo hilo, mambo yalishindikana. Baada ya mwezi mmoja akiwa amelala kitandani, aligundulika kwamba alikuwa na mimba yule mtu. Hapo mtihani uliongezeka zaidi. Baada ya miezi miwili mimi nikawa nimetua hapa nchini nikiwa niko tayari nimesha kuwa daktari na nilikuwa nimeshafuzu mafunzo yangu yote. Nikatakiwa kukaa ndani ya kambi ya MIO kwa miezi mitatu, ndipo ningetoka nje. Nikafanya hivyo na hapo mimba tayari ilikuwa ina miezi 6. Baada ya kuruhusiwa kurudi mtaani, kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni kumtafuta mwanamke wangu. Moyoni nilikuwa naomba sana Mungu kwamba nimkute akiwa yuko hai tu, hata kama atakuwa yupo kwenye hali yoyote ile, hata kama itakuwa ni ya ujauzito. Niliogopa sana kupewa taarifa za mtu huyo kwamba alikuwa amekufa kwa ri. Alikatika kwenye mawasiliano ya ghafla sana. Baada ya juhudi za miezi miwili nikampata akiwa yupo kwenye hali ambayo ilinitoa machozi. Kwenye mwili wake ilikuwa inaishi roho tu. Nililia sana. Na aliponisimulia nikalia zaidi. Na nilipokuwa nimeona video iliyorekodiwa na kamera za ulinzi, moyo wangu ulipasuka sana. Nilimshukuru sana mtu aliyekuwa ametuza ile video, kwani kama ingetokea kuwapatia askari video hiyo pengine nisingeipata kabisa. Nilimwambia mwanamke wangu kwamba nitafanya kitu kwa ajili yake, nitafanya jambo la upendo zaidi. Nikamtafuta yule mtu na kumpata. Nilimweleza kila kitu alichokuwa amekifanya na matokeo yake. Alinidharau sana. Na kwa kuwa alikuwa amefanikiwa sana kutokana na zile pesa alizokuwa amechota mle ndani, alikuwa na jeuri ya kuniambia kwamba atalipa kila kitu, hivyo nisiwe na wasiwasi. Nikamwambia sina wasiwasi, na wake kwamba atamuoa mwanamke yule. Kwa siku hiyo alinicheka sana na wala hakujua kama mimi ni mtu aina gani. Tulipokwenda hospitali na kumuona hali aliyokuwa nayo yule mwanamke, jamaa alikataa kabisa kuhusika na mambo yale na alimkana kabisa yule mwanamke. Na huyo ndio mtu ambaye aliyesababisha mimi kutenda dhambi kubwa zaidi, maana nilichomfanya sidhani kabisa kama anaweza kusamehewa. Texio alimimina tena maji kwenye glasi na kupoza koo lake baada ya kuongea kwa muda mrefu. DJ sasa hofu ya kuliona Texio iliondoka sasa. Alikuwa anatamani kujua mwanaume yule aliyefanya ukatili uliopitiliza kwa mwanamke wa komando huyo alifanywa nini. Binafsi sikutaka kufanya kitu kibaya kwake kwa sababu sikutaka yule mtoto azaliwe akiwa hana baba hapa duniani. Cha kushangaza, mwanaume yule alitafuta muuaji na Na ambaye alikuwa ameenda kufanya mauaji ya mwanamke wangu pale kitandani alipokuwa amelala. Wakati mimi nikiwa naingia kwenye chumba hicho, nikamkuta jamaa akiwa anataka kutoka, na kwa kuwa jicho langu moja pale kitandani lilikuwa linatosha kabisa kutambua kilichokuwa kimefanyika. Nilimwomba mtu huyo aniambie nani alikuwa amemtuma kufanya jambo hilo. Hakuwa na jinsi zaidi ya kumtaja tu mwanaume huyo. Ndipo nikawa nimemkabidhia kwa polisi. Nilitoka hapo hospitali na kwenda kumtendea vile ambavyo alivyokuwa amemtendea mwanamke wangu mara ya kwanza. Yes, sikuwa na namna. Nilipomtia mikononi mwangu, nilimwambia kwamba achague moja. Nimweka kumkatakata kiungo kimoja kimoja kila siku au nimfanye kama nilivyofanya mwanamke wangu. Aliinama na nilimpitisha maumivu hayo makali sana zaidi kwa mwanaume kuweza kuyapata. Na mwisho nilimpozesha mwili wake. Nilimwambia naye pia atakufa akiwa kitandani. TX alimimina glasi nyingine ya maji na kunywa taratibu. Alipotua chini alimgeukia Dija. Yule mshenzi alikufa baada ya wiki moja tu. Na mimi toka pale nikawa na ugomvi na Rozi wote wa kiume. Nilikuwa nikiambiwa tu kwamba huyu hapa mtu ni aina hii, basi nilikuwa namchunguza na nikimkuta ana makosa makosa mengi basi anapelekwa Ngonga. Na ndio maana watu wengi sana wakawa nadhani kwamba nilikuwa nawaua, lakini kiukweli kabisa nilikuwa nawapeleka kwenye gereza la Ngonga. Nimewapeleka huko wa kutosha sana, nitaendelea kuwapeleka huko wale wote ambao wanafanya matendo kama haya. Haya sasa niambie, uliweza vipi kuona kwamba tunateketea au bado unaona hivyo hivyo? Testoka muuliza swali hilo DJ ambaye alitikisa kichwa kuashiria kwamba ndio bado alikuwa anaona kabisa kwamba wanapoteza maisha kwa wingi sana. Kwanza sijatarajia kabisa kama mnaweza kurudi wote, kwa sababu kwa upande wangu mimi ilionekana kwamba watu wanne kati yenu wameondoka kabla ya jua la leo kuzama. What? Yes, na wawili watakufa usiku huu hapa, hivyo idadi itakuwa ni 6. Unaweka na hicho ambacho unachokisema? Yes, ndivyo ninavyoona. Kabla ya asubuhi ya leo wataondoka wengine wawili. Sawa, asante sana. Nimegundua kwamba ni kina nani ambao unawazungumzia hapo. Texas jua watu hao ambao wanawazungumzia alitoka kwenye chumba hicho kwa kasi na kushangaa. Nje ya chumba hicho alikuwa anasubiriwa na watu wote. Cha kwanza kwa watu ilikuwa ni kuingia ndani ya chumba hicho kutazama kama kuna mtu aliyekuwa bado yuko hai. Wale dada zetu 6 ndio watu ambao DJ anaona wakiwa wanakufa mmoja mmoja. Na akasema kabla ya asubuhi basi watakuwa wameshakufa wote 6. TX aliongea huku akiwa anakunja sura yake. Wenzake wote walishtushwa na taarifa hizo, kwani wale hawakuwa wakijumuishwa upande huu wa kundi la True Color. Tunatakiwa kwenda huko waliko. Tukiendelea kubaki hapa kuna hatari kubwa sana tukapoteza kila kitu chenye thamani kwenye maisha yetu. Ni kweli, lakini mtihani upo. Hatujui ni wapi ilipo hiyo batu. Tumtumie Vincent. Tumfunge GPRS. Wao watamchukua na kwenda naye mpaka huko kwa ajili ya kwenda kufanya mahojiano naye kujua kama namna gani ameweza kubakia peke yake. Na wao wana akili, wakimchukua huyu hawezi kwenda naye Batu. Batu ni eneo la siri sana ambalo linaendeshwa kwa umakini mkubwa sana ili serikali ya nchi ya Tanzania isiingie doa kuruhusu jambo kama hilo. Vincent anatakiwa kuwa miongoni mwetu, wataongeza nguvu sana kwenye kikosi chetu. Tusiwaze kabisa kumtoa kama chambo. Sasa tutafanya nini? Mimi najua nini ambacho kifanyike. Umeona? Nenda kalete karatasi. Jackson katika kuwa na mpango kichwani mwake. Kazi hii ya mwisho kabisa mchoro alikuwa anataka kuchora mwenyewe kwa mikono yake. Je, watafanikiwa kwenda huko waliko ndugu zao pamoja na Cornet au mambo yatakuwa namna gani? Endelea kubaki na mimi, bado tupo katika sehemu hii hapa ya kwanza kabisa msimu wa 4 na mambo ndio yanazidi kunoga. Mpango mzima ni kwamba tunatakiwa kwenda kuwaokoa dada zetu kule pamoja na mtaalamu mwenyewe. Lakini mtaalamu pia kawaonya sana kwamba hebu fanya maamuzi ya kumwachia, kwa sababu la sivyo atavunja kiapo chake alichokuwa ameapa kwamba hataua mtu aidha kwa maagizo yake au kwa mikono yake. Ngoja tucheki ilivyokuwa msikilizaji. Kwa sasa hivi hatupo sehemu salama. Pia kuendelea kubaki hapa ni kuhatarisha usalama wa Black House. Kama kuna mtu ambaye anaweza kuingilia mifumo yetu ya kompyuta kwa wakati ambao anapenda yeye, basi eneo hili sio salama tena kwetu. Tunatakiwa kuweza kuhama hapa mapema sana iwezekanavyo. TXO aliongea kwa sauti ya chini huku akiwa anawatizama wenzake usoni. Hiki alichokiongea hakuna mbali kwa kimemwingia akilini. TXO alikuwa mdogo kuliko Genesis ndani ya Black House na kundi zima la True Color. Kufanya maamuzi ndani ya kichwa chake kuwa anataka kuwahamisha hapo lilikuwa ni jambo la kushangaza kidogo. Na kila mmoja lilimwacha akiwa na maswali juu ya maamuzi yake hayo. Cornet hawezi kukubali jambo hilo. Na akipata taarifa huko alipo anaweza kabisa kurudi na kutupa adhabu sisi wote. Atakasirishwa sana na hicho kitu. Black House ndio sehemu salama kabisa kundi letu. Hatuna makazi mengine zaidi ya hapa.
Genesis aliongea kwa sauti yake nzito na wote kati yao katikisa vichwa vyao kuonekanika kuyakubali maneno hayo. TXO alionekana kufikiria kitu na dakika moja mbele alikuwa na cha kusema. Cornet hawezi kukasirika. Kama tunakoona tutafanya kazi vizuri zaidi hapa. Hawezi kutupa adhabu kwa sisi kukubali kufanya hivyo. Narudia tena, eneo hili sio salama na watu wanaweza kabisa wakafika hapa wakati wote ule. Hapana. Hilo siwezi kabisa kukubaliana nalo. Hapa tulipo ndio yalipo makazi yetu. Hapa tulipo ndio eneo pekee ambalo tunaweza kufanya kazi kwa uhuru zaidi. Toka nchi imepata uhuru, hili eneo hakuna mtu ambaye anajua lilipo isipokuwa tu sisi hapa. Mamangu mzazi ambaye ameishi na baba yangu kwa miaka mingi sana, hajui kabisa kusikia chochote kuhusu Black House. Hajui chochote kuhusu Black House. Hiyo ikupe tu picha kwa kiasi gani nyumba hii hapa imefichwa. Mimi pia sikuijua Black House mpaka wakati ambao baba aliamua kunileta hapa. Ulikuwa ndani ya MIO. Unajua mangapi ajabu kufika hapa? Unajua ni gharama ipi na kiasi kipi ambacho zimetumika kuweza kuitafuta Black House kwa miaka yote hii? Hili ndio eneo ambalo Macmillan Cornet alifanya mambo mengi kwa uhuru wake. Druids pia hili hapa ndio eneo la kujidai. Huyo mtu anayewasumbua kwa sasa hivi nadhani kwamba wanamwandalia dawa. Ni jambo la muda tu kumpata mtu huyo na kumwadabisha kisawasawa. TXO, mimi nakuamini sana. Pia naamini mazingira haya ya hapa yanaweza kabisa kutupa njia sahihi ya kuweza kumkomboa Cornet. Tukae chini tuumize vichwa vyetu, tupate njia nzuri kabisa ya kuweza kumfikia alipo. Tusikimbie Black House. Hatuna sehemu nyingine ambayo tunaweza kupata kile ambacho tunachokipata hapa. Kuna jambo ambalo unataka kulijua kuhusu Batu na makomando hawa. Njia pekee ya kufika Batu ni kwa kutumia chopa, la sivyo mnaweza kuishia msituni tu mkipambana na hawa watu. Jambo la pili ni namna ambavyo tunaweza kusafiri na silaha zetu. Kuna ukaguzi mkali sana mpakani na ni lazima tutakamatwa, la sivyo tukaumiza watu pale. Jambo la tatu, upinzani tutakaokutana nao kutoka kwenye vyombo vya usalama vya nchi ya jirani wanatusumbua sana. Na katika usumbufu tutachelewa sana kwenye kila kitu na mwisho wa siku kazi yenyewe itatushinda kabisa. Tutangulia mimi na Carlos kwenda maboma mawili. Tulikutana na mtu ambaye alitusimulia kila kitu kuhusu hiyo kambi. Hivyo ninachoongea hapa, tambua kabisa kwamba nakielewa kuhusu kuvuka kwenye hivyo viunzi, wapo druids na hiyo kazi ni yao. Tutapita na kuingia Tanzania. Tutaenda huko huko kwenye kambi yao na tutamchukua Cornet na kurudi naye hapa akiwa mzima. Sema amina. TXO hakuwa na neno zaidi. Genesis alishikilia msimamo wake kwamba ni lazima wabakie hapo hapo ndani ya Black House. Basi tutaanza usiku wa leo. Kila mmoja atambue kwamba kuna kazi nzito ya kwenda Batu kumkomboa kiongozi. TXO aliongea huku akiwa ni wa kwanza kutoka kwenye chumba hicho. Kwa mwendo haraka alienda kwenye chumba cha Dija. Alimkuta Dija akiwa bado hajalala licha ya kwamba tayari ilikuwa ni saa 10 usiku. Walitazamana kwa dakika kadhaa hivi kisha TXO alizungumza kilichomleta ndani ya chumba hicho. Je, bado unaona damu kama ulivyokuwa unaona hapo mwanzo au kuna dalili yoyote ile ya matumaini kwenye maono yako? TXO kauliza kwa upole sana safari. Dija alitikisa kichwa chake kukataa jambo hilo. Hili mvunja moyo sana TXO ambaye alitambua kabisa wale mabinti kweli watauawa, watakuwa wameshakufa sasa. Unaona nini kwa sasa? Kila kitu kimeisha. Amebaki mwanaume mmoja pekee. Analia kwa uchungu sana. Yeye ndiye ambaye alininyima usingizi. Kila ninapofumba macho namuona yeye akiwa analia kwa uchungu sana. Namna anavyotia huruma mimi najikuta kabisa nakosa usingizi. Dija alijibu na kumfanya TXO kupeleka viganja vyake usoni mwake. Hili likamsikitisha sana. Alipata wasiwasi juu ya kile ambacho anaweza kutenda George kama kweli atajua kama binti zake wameshafariki. Da, huu ni mtihani kweli kweli. George anaweza kufanya kitu kibaya sana ndani ya hiyo kambi. Tunataka kufika haraka sana huko zaidi ya hawa watu wanavyotaka. TXO alikuwa anataka kutoka kwenye chumba hicho, lakini Dija alimshika mkono na kutikisa kichwa chake ishara ya kukataa jambo hilo. TXO alijitoa kwenye mkono wa mwanamke huyo kisha akamtazama kutoka kwenye nyayo zake mpaka kwenye paji la uso wake. Mimi nitarudi nikiwa salama. Kama utasikia kifo changu sehemu yoyote ile, basi fahamu aliyeniua ni George. Yeye pekee ndiye mwenye uwezo wa kuweza kuniua mimi. Wengine wote hawana uwezo huo. Shika hapa. Kama utapata taarifa kwamba sijafanikiwa kurudi, basi utachukua kiasi chote kilichopo ndani ya kadi. Rudi nchini kwenu, ukaanze maisha mapya. Nitakapotoka kwenye huu mlango hapa, jitahidi sana usikumbuke chochote kuhusu mimi. Kama nitafanikiwa kurudi, basi tutaishi kwa ukaribu zaidi. Kwa sasa hivi niache niende nikaokoe kwanza maisha ya mtu ambaye aliokoa maisha yangu mimi. Uwe na wakati mzuri. TXO alimwaga Dija kwa maneno mazito sana, pamoja na kumwachia kadi ambayo ilikuwa na kiasi cha pesa cha kutosha. Alitoka kwenye chumba hicho na kwenda mpaka kwenye ofisi ya Dr. Christina.
Alikuta ofisi ikiwa tupu. Alianza kutafuta karatasi ili kuandika kitu alichokuwa anataka kwenye meza ya mtu huyo. Nilijua tu kwamba kwako itakuwa ni ngumu kukubali kubaki hapa. Na kujua vizuri sana. Ukishaamua jambo lako basi huwaga urudi nyuma. Lakini kwenye hili unatakiwa kabisa kukubaliana na sisi. Usiondoke kwenda popote pale. Hatari ya kwenda huko na ukiwa uko peke yako ni kubwa sana kuliko tukienda tukiwa wote kwa pamoja. Genesis aliongea kwa sauti yake nzito huku akiwa anamsogelea Texio. Texio aliachia tabasamu usoni mwake. Tabasamu ambalo ni wazi kabisa alikumaanisha furaha kwenye uso wa mtu huyo. Usiku mmoja miaka mitatu iliyopita nilikuwa ndani ya gari huku ubavu wangu mmoja ukiwa taabani baada ya kuvunjwa mbavu na risasi mbili zilizokuwa zimepigwa na wale askari. Ilikuwa ni saa moja tu kutoka nilipokuwa nimetoka kushuhudia mauaji ya mwandishi wa habari wa mwisho kabisa kati ya wale watatu. Nia yangu ilikuwa ni kutoka nje ya Dazul. Ila askari polisi waliweka vizuizi sehemu nyingi sana. Hivyo njia pekee ilikuwa ni kwenda kwenye daraja la Kaguti. Nilikimbiza gari na kuwahi kufika pale. Nilishuka kwenye gari na kujitupa baharini. Na kumbuka jana nilivyopata tabu ya kuweza kujisogeza mpaka kwenye ukingo wa daraja na kujiachia kwenye lile daraja refu sana. Nilipoingia majini, nilijigonga vibaya sana eneo la kichwa pamoja na kuchanika kifuani. Mimi ambaye watu wengi walimfahamu alikufa pale. Yaani maisha yangu mimi niliyokuwa nimeishi na mwisho ukawa ni pale darajani. Baada ya miezi miwili ya kuishi na roho pekee pasi na kuwa na fahamu, niliamka na kuanza maisha mapya kabisa. Fikiria miezi miwili haupo duniani, ila kuna watu duniani ambao wanakupambania sana. Hivyo maisha haya ya pili mimi waga na hesabu kama sio maisha yangu mimi. Ni maisha kwa ajili ya wale ambao walinipambania na nikapona. Mtu ambaye alipambana kwa kiasi kikubwa mpaka leo hii unaniona mimi nikiwa niko hapa kwa sasa hivi kwenye matatizo. Mimi nabaki hapa nafanya nini? Tayari nimeshajua mahali alipo. Hapa naendelea kubaki kwa sababu gani? Ni kitu gani ambacho kinachonifanya mimi niendelee kubaki hapa? Safari ya kwenda Batu nitaianza leo. Huku nyuma mtakapokuwa tayari mtatufuata. Mimi naenda kusafisha njia, na nyinyi mkipata nguvu ya kuweza kusogea huko Batu, mje tu kwa mmoja wenu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunamkomboa kiongozi wetu. Texio aliongea huku akiwa amemaliza kuandika ujumbe ambao aliuhifadhi ndani ya kitabu kidogo cha Dr. Christine. Utakuwa unavunja sheria ya kikundi. Mimi ni mkubwa kwako. Hivyo ninapokuambia kitu nataka kabisa kufuata. Nisamehe kwa hilo, ila natakiwa kuweza kulifanya hilo jambo hili sasa hivi. Texio alimsogeza pembeni Genesis na kutoka ndani ya chumba hicho. Nje hapo aliwakuta watu wanne ambao walionekanika walikuwa wakisikiliza maongezi ya watu hao wawili. Aliwatizama kila mmoja usoni mwake, wote walikuwa wako kimya. Alipiga hatua mbili, sauti ya mtu aliyekuwa anataka waende wote anakoenda ilisikika. Naomba uende na mimi. Siwezi kubaki hapa na kukuacha peke yako huko uende peke yako. Japo naweza nisiwe na msaada mkubwa sana kwenye safari yako, lakini naweza kusaidia hata kukupa maji pale vita itakapokuwa imekuwa kali zaidi. Amvre aliongea na kumshangaza Genesis ambaye alikuwa ametoka kwenye ofisi ya Dr. Christine. Alikuwa anataka kumkataza kusema kitu, lakini sauti ya Kanali Becker pia ilimzuia. Tunaenda wote ndugu yangu. Utakapokanyaga mguu wako na kusonga mbele, mguu wangu utafuata. Mimi nawe bega kwa bega mpaka tukamwone kiongozi. Na mimi pia nitakwenda na wewe. Pia ndugu zangu wawili wapo tayari kutusaidia wakitokea hapa. Gonza na yeye aliongea na kuzidi kumshangaza Genesis. Watu watatu waliamua kumuunga mkono TXO kwenda Batu mapema iwezekanavyo. Genesis akabaki hana la kusema. Gonza, Humphrey na Kanali Becker waliamua kuongezeka kwenye timu ya TXO. Walimwomba ruhusa afungue chumba cha silaha, watu wajichukulie zana za kutosha kwenda kumkomboa mwandishi George Peter Mazinge ambaye ni kiongozi wao. Genesis hakuwa na uwezo wa kuwazuia tena watu hao. Alisogea kwenye mlango wa chumba hicho. Jicho lake lilimulikwa na mlango uwapo ukafunguka. Ndani ya chumba hicho zilijaa silaha za kisasa. Kila mmoja alichukua begi lake na kujaza silaha ambazo anajua kwamba zitaenda kumsaidia huko Batu. Walipomaliza kuchukua silaha hizo, wakamshukuru Genesis kwa kuwaruhusu kuchukua silaha hizo. TXO aliwaongoza kutoka ndani ya chumba hicho. Safari ya kwenda Batu kumkomboa mwandishi Peter Mazinge ilianza kwa makomando hao wanne kuwa tayari kutoka na kwenda huko. Ndani ya jiji la Arusha, maafisa wa TISS walikuwa wamejaa kwenye mitaa yote Na hiyo ni baada ya watu kujaribu kumteka rais wa nchi ya Tanzania. Askari wa jeshi la polisi walilandalanda mitaani na kusimamisha watu na kuwakagua. Nyumba nyingi za wageni zilikaguliwa, vitabu vya majina na watu waliokuwa wamewapokea ndani ya wiki hiyo. Sekeseke hilo la siku nzima lilizima pale ambapo maafisa wa TIC walivinasa vitambulisho vya raia wawili. Watu wawili walikamatwa usiku huo huo na kugundulika kwamba walikuwa ni watu wa karibu kabisa na tajiri ambaye ni gavana wa jimbo la Arusha Bwana Simon Pino. Walikuwa chini ya uangalizi mkali sana na walitarajiwa kuweza kufikishwa makao makuu ya usalama wa taifa kwa ajili ya mahojiano zaidi. Wakati hayo yakiendelea, Rais Gwaipiana Sento Mwakalupi alikuwa yupo kwenye chumba cha siri kwenye moja kati ya hoteli kubwa jijini humo. Alikuwa kwenye kikao na Gavana Simon Pino. Kilichomleta Arusha ni kutaka kujua ni wapi gavana huyo anakotoa pesa ya kujenga kituo kikubwa cha ununuzi wa madini kama alivyokuwa ametoa ahadi. Achana na hilo, najua kabisa kwamba haujafanya hilo jambo. Hata vijana wangu nitawaambia kwamba waachane kabisa na vijana wako. Wewe niambie kwamba hizo pesa utapata wapi au umefanya nini mpaka umepata kiasi cha pesa. Rais Gwaipiana Sento Mwakalupi alimwambia gavana huyo ambaye bado alikuwa anajitetea tu kwamba hajahusika na lile tukio ambalo lilikuwa limetokea usiku uliopita. Rais alimtoa hofu kabisa na alichokuwa anataka kusikia kwa sasa hivi ilikuwa ni tajiri huyo atatoa wapi trilioni 2.7 za kujenga hicho kituo. Nilimkamata mwandishi Peter Mazinge na kumficha sehemu ambayo hawezi kabisa kutoka mpaka utajiri wake atakaponikabidhi mikononi mwangu. Gavana huyo aliongea kwa kujiamini na kumshtua Rais Gwaipiana Sento Mwakalupi. Kulisikia jina la mwandishi huyo ndani ya nchi yake kulimshtua sana. Alichokifanya mwandishi huyo kwenye nchi yake kilisikika na kufahamika kwenye nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. Kumtoa mtu madarakani kwa kutumia kitabu cha hadithi tu ilitosha kuwapa taswira marais wote ni aina gani ya mtu mwandishi huyo alikuwa. Umewaza nini kufanya hivyo? Nimewaza mbali sana. Kwanza unatakiwa kutambua kwamba mwandishi huyu ndiye mtu ambaye aliyemchoma moto babangu miaka mingi iliyopita. Mimi nilimkamata ili nilipe kisasi, ila nilipogundua utajiri wake nikaona kwamba ni bora tu anipe pesa kuliko kuchukua uhai wake. Ana utajiri kiasi gani? Ni pesa nyingi sana. Anakaribia trilioni 11 hivi sasa yani. Kumbuka ni mtu ambaye anauza nakala za vitabu za kutosha kila sekunde ambayo tunazungumza mimi na wewe hapa. Amekubali kufanya hivyo? Ndiye amekubali, na siku sio nyingi mzigo wote utahamia kwangu. Unajua kwa nini mimi nimekuwa rais wa nchi na wewe umekuwa ni governor wa jimbo? Rais Gwaipiana Sento Mwakalupi alijichekesha tu pale na Governor Simon Pino alijua kiongozi amejichekesha tu baada ya kusikia pesa inaingia kwenye akaunti zake. Lakini ilikuwa tofauti. Wewe ni tajiri na unajua fika kuhusu hili. Ni rahisi sana kuweza kumwomba mtu 1000 akiwa na 10,000 na akakupatia kuliko kumwomba mtu 1000 akiwa na milioni 1 na akupatie. Rais Gwaipiana Sento Mwakalupi alimwambia gavana huyo na kumtazama machoni. Simon Pino alitambua kuwa rais huyo aligundua kwamba amedanganya na alimjibu kwa fumbo ambalo alilielewa kabisa. Nakupa siku 3 huyo mtu umuondoe hapa nchini, la sivyo nitatoa taarifa kwa serikali yake na itakutia nguvuni kwa kumshikilia raia wake kama mateka. Fanya hivyo haraka sana. Pia usahau kuambia watu kwamba ahadi ya ujenzi wa hicho kituo ilikuwa ni tamko lako na sio tamko la serikali. Hakikisha mwandishi huyo anaondoka hapa nchini kurudi kwao ndani ya siku hizo 3 tu nilizokupa. Zikizidi hapo, naomba usinilaumu hata kidogo. Rais akanyanyuka kwenye kiti alichokuwa amekaa, akafunga kifungo kimoja cha koti lake la suti kisha akatoka kwenye chumba hicho. Aliondoka na kumwacha Gavana Simon Pino akifikiri jambo. Gavana huyo ambaye alikuwa ni mafia aliyebobea alitoa simu yake akatafuta namba ambayo ilikuwa imehifadhiwa kwa jina la Profesa Ndimu. Alimpigia simu mtu huyo na sauti ya Profesa Musa ilisikika upande wa pili wa hiyo simu. Najua upo mjini hapa. Najua umekuja na watoto wako ambao wana hamu sana ya kumuona baba yao mzazi. Najua peke yako ndiye ambaye unatambua kwamba ni ngumu kiasi gani kumpata tena Doxy akiwa yuko hai. Ila sasa mimi na wewe tunaweza kukaa meza moja nikupe kazi. Ukiifanya vizuri basi nitakupatia Doxy akiwa yuko hai. Sauti ya Simon Pino ilisikika kwenye simu ya Profesa Musa. Profesa Musa alijikooza na yeye na kujibu kwamba yupo tayari kufanya vile anavyotaka, ila iwe ni kwa makubaliano yaliyo halali, na kati yao asiwepo wa kuweza kuvunja makubaliano hayo. Mimi kuvunja makubaliano nitakayoweka na wewe ndugu yangu, sawa?
Na kama utafanya hivyo ninavyotaka mimi, basi utakuwa umenisaidia pakubwa sana, na ndio maana nataka kumtoa Doxy uondoke naye. Waliongea kama watu ambao wanaaminiana sana, ila kila mmoja alitambua kabisa kwamba haikuwa rahisi kwa mmoja kati yao kumwamini mwingine. Walipanga hoteli ya kukutana na wakapeana tahadhari kabisa, kila mmoja aende peke yake bila silaha wala bila mpambe. Mapacha wawili walikuwa ni watu wasioaminiana zaidi duniani. Je, Simon Pino anaenda kumpa kazi gani Profesa Musa ambayo akifanikisha nampatia Doxy akiwa hai? Itakuwaje makomando wetu ambao wameanza safari ya kwenda Batu kumkomboa mwandishi George Peter Mazinge? Wakati wakaendelea kuifuatilia simulizi ya Nihukumiwe Tena kwa umakini zaidi, basi ni wakati huu. Karibu, endelea kubaki na mimi katika sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa 4. Bado msikilizaji, na mambo mengi sana kujuza katika simulizi hii. Mambo yalikuwa ifuatavyo msikilizaji. Unaambiwa kiza kiliingia ndani ya jiji la Arusha. Gavana wa jimbo hilo tajiri zaidi nchini Tanzania alikuwa kwenye kibaraza cha hoteli ya Ras Alibal Hotel. Tajiri Simon Pino alikuwa ametulia tu kwenye kiti chake akinywa kahawa yake taratibu baada ya kusubiri kwa zaidi ya saa nzima. Hatua za watu wawili wakiwa wanakuja hapo alipokuwa amekaa zilisikika. Aligeuza shingo yake kidogo kuweza kutazama ni akina nani hao. Macho yake yalitoka kwenye sura ya mwanamke mzuri sana. Urefu wa wastani alikuwa nao. Alienda na umbo namba 8 alilokuwa nalo. Sura nzuri na macho yake ya duara. Ngozi ikibona rangi yake yenye kuitwa maji ya kunde kwa wale wenye kujua Kiswahili zaidi. Iliwaumiza shingo wanaume wengi ambao walikuwa wanapata bahati ya kuweza kumwona mwanamke huyo. Macho ya Bwana Simon Pino hayakung'atuka kwa mlembo huyo mpaka alipokuwa amefika kwenye meza hiyo akiwa na mgeni ambaye alikuwa amemleta. Mwanamke huyo ambaye ni mhudumu wa hoteli hiyo ya hadhi ya nyota 5 alishangaa sana namna wazee wawili walivyokuwa wamefanana sura. Aliyekuja naye yeye ni kama aliyekuwa amemkuta hapo akiwa anawasubiri. Alitazama kama mara tatu hivi na mwisho aliishia kutabasamu. Aligundua kwamba watu hao walikuwa ni mapacha na kilichomshangaza ni umri wao na bado walikuwa wamefanana eti. Bwana mdogo, karibu sana. Governor Simon Pino alitaka kuongea zaidi lakini Profesa Musa alifanikiwa kumzuia kuongea chochote zaidi. Mhudumu yule alikuwa ameagizwa kalete maji ya baridi ambayo angetumia Profesa Musa wakati ambaye alikuwa yuko hapo kwenye maongezi na pacha wake huyo. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza wao kukutana kwa pamoja ndani ya nchi ya Tanzania. Governor Simon Pino alishawahi kuingia mara kadhaa nchini Tanzania na kumfuata Profesa Musa maktaba alikokuwa anafanya kazi ya maisha yake. Walitazamana kwa dakika 5 zote pasi na neno kati yao. Kila mmoja alikuwa ana mambo yake ambayo alikuwa anaendelea ndani ya kichwa chake. Kwa nini umekaa na Doxy kwa kipindi cha miaka yote hii? Kwa nini ulimua mtu mwingine kabisa na kudanganya kwamba ni kifo cha Doxy? Profesa Musa aliuliza huku akiwa anajaza maji kwenye glasi. Governor Simon Pino aliachia tabasamu kuona sasa maongezi yameanza kati yao. Doxy ni silaha ambayo tajiri yoyote yule angetamani kuwa nayo. Doxy ni dawa ambayo inatibu kila aina ya ugonjwa sumbufu la usalama kwa tajiri yoyote yule hapa jijini Arusha. Mimi ningepata wapi nguvu ya kuweza kumua mtu kama huyo? Shit, usiniambie kwamba unamtumia kuua watu. Usiongee kwa sauti ya juu sana bana. Twende taratibu. Kwa nini sasa umewatunza White Flowers? Kwa nini umekuwa ukiishi nao tu kwa siri kubwa sana? Kama utanipa sababu moja pekee, nitakupa sababu 100 za mimi kubaki na Doxy mpaka leo. Governor Simon Pino aliongea huku akiwa anamalizia kiasi cha kahawa ambayo ilikuwa imebakia ndani ya kikombe chake. White Flowers, vijana ambao hawana matatizo na mtu. Ndio watunza kwa sababu walitumika kuweza kuwalinda marais nchini kwetu kabla Rais Dionisi Magobi hajapata matatizo. Hajawahi kufanya chochote kile kibaya. Nipe sababu za wewe kubaki na Doxy mpaka leo. Nibaki naye mpaka leo kwa sababu nilitamani sana afe pamoja na mtu ambaye walishirikiana naye kuweza kufanya mauaji ya babangu. Sikutaka aondoke mmoja mmoja. Wasingeweza kabisa kupata maumivu kama ndio nimeyapata mimi. Ila siku akiwa pamoja nikaondoa wote kwa pamoja, basi itapendeza sana na moyo wangu utasuzika sana. Hivyo wewe ni muuaji, si ndio? Profesa Musa alimuuliza Governor Simon Pino swali ambalo lilimfanya governor huyo kuvua miwani yake. Ni kama macho yalikuwa yanahusika kwenye kusikia chochote kile. Aliganda akimtazama usoni ndugu yake huyo kwa dakika moja, kisha alicheka ili kuweza kujipa nafasi ya kuweza kufikiria cha kuweza kuongea zaidi. Unajua ya mambo haya yana muda tu. Hata Jaji mwenyewe amefanya mambo hayo akiwa yupo kwenye kivuli cha uandishi kwa miaka mingi sana. Lakini hivi sasa ipo wazi kabisa kwamba yeye ndio Makimila Likoneti. Je, wewe unadhani kwamba hakuna siku ambayo unayafanya yatakuwa kwa hadharani? Utafanya nini labda?
Mimi sio muuaji na mikono yangu haijawahi kabisa kufanya hivyo. Ila itafanya hivyo kwenye siku ya kumuua Joe. Hiyo siku kwenye maisha yako haipo. Hautaishi siku ambayo mikono yako itachukua wewe George. George sio mbu kwamba kifo chake kije tu kwa kupiga makofi kama ambavyo unavyopiga mtu yoyote yule. Hivyo ndivyo watu wengi wanavyosema. Ila hivi sasa nitampoteza George huku kwenye dunia ya kawaida. Na nimemficha kwenye sehemu ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kumuona. Miezi mitatu sasa hivi George hana ujanja wa kuweza kutoka kwenye chumba nilichomfungia. Kama ningeamua kumuua huko nilikomficha, nani ambaye angejua? Ungejaribu sasa kufanya hivyo, alafu akuoneshe kwamba kukaa ulipomhifadhi amekaa kwa mapenzi yake mwenyewe. Niambie, umenitia hapa nije kuchukua kazi ambayo itanifanya mimi unikabidhi Doxy akiwa yuko hai. Unataka kunipa kazi gani? Profesa Musa alimuuliza Governor Simon Pino baada ya kuona kabisa anataka kuanza kufanya maongezi kwa marefu sana. Unaonekana unamuogopa sana George, wakati mimi kila siku ananipigia magoti na kuniomba kwamba nimfungulie tu atoke akaishi na familia yake. Hivi sasa ananiomba kwamba anipe pesa nyingi ili nimwachie. Nimwambia kwamba atasubiri mpaka wakati nitakaotaka mimi. Governor Simon Pino aliongea uongo kwa msisitizo mkubwa sana pasina kujua kwamba aliyekuwa mbele yake, mbele ya meza yake, ni rafiki wa muda mrefu sana wa mtu huyo. Kuna vitu vile ambavyo Macmillan Cornet hawezi kufanya kwenye maisha yake. Cha kwanza, hawezi kumpiga mtu magoti. Na jambo la pili, hawezi kukupa hata senti moja. Kama una video au hata picha ambayo inaonyesha Cornet akiwa amepiga magoti, nipe risasi ya kichwa hapa mimi nife. Siwezi kuishi kwenye dunia ambayo Cornet ameanza kupigia magoti watu kuomba msamaha. Profesa Musa alitoa bastola yake na kuiweka juu ya meza. Gavana Simon Pino alishangazwa na jibu hili. Hasa aliamini kwamba kuna kitu ambacho hakifahamu kuhusu Macmillan Cornet ambacho watu wengi walikuwa wanakifahamu. Aliamua kuwa mpole na kumuuliza ndugu yake huyo mtu ana nini labda. Wewe najua unafanya mauaji, lakini huwezi kabisa kufanya mauaji kama alivyokuwa anafanya Macmillan Cornet. Alikuwa anatoa taarifa kwenye vyombo vya usalama kwa fulani bin fulani nitamuua saa 3:15 usiku wa siku ya Jumanne. Anaandika sababu kisha anawapa nafasi jeshi la polisi na vyombo vya usalama kumkamata mtu huyo. Jeshi la polisi lilipofanya hivyo basi anafanya yeye, anafanya na anakwenda zake. Fikiria kuhusu jambo hilo jinsi lilivyo gumu. Nchini kwetu vyombo vya usalama vilizani kwamba ni jini. Alifyeka mmoja kati ya genge hatari zaidi la madawa ya kulevya. Viongozi wote walikufa kwa mkono wake, tena akiwa anatoa taarifa. Mpaka ambaye alijarimisha kituo cha polisi, bado jamaa alifika polisi na kumkata kichwa. Nikwambie kitu? Niambie. Ulichofanya wewe ni sawa na kumfungia nyoka aina ya koboko ndani ya boksi. Wakati ambao utataka kumtoa ndani ya hilo boksi ili kumuua, kuna asilimia kubwa kwamba wewe utakufa. Umekosea sana kwenda ana kwa ana dhidi ya George. Ni kama Mungu jitokeze mbele ya adui yako mbali kwa kufahamu. George amekuzidi nguvu mbali sana. Hii vita hautaiweza. Hey, hebu tusicheleweshane hapa. Nitakupatia Doxy uende naye akiwa mzima. Ila nataka ukaniletee kati ya mtoto au mkewe. Ila mtoto awe yule ambaye amezaa na Ware. Au uniletee Ware akiwa mzima. Hivi una wazimu kichwani mwako wewe? Why? Huyo Ware unamzungumzia ni upi? Mkamilishi jipi na Mazinge au? Profesa Musa aliuliza kwa hasira sana swali hili. Gavana Simon Pino alitikisa kichwa kuonesha kukubali kwamba alikuwa ni huyo huyo. Hapa chini ya dhakali yangu hapa kuna glorizi mbili, na maanisha mapu. Nitakata haya kwa mikono yangu mwenyewe na kukabidhi kama utafanikiwa kumpata huyo mwanamke akiwa hai. Sasa umekuja hapa nchini kufanya nini? Nimewaleta watu wa Doxy, wanamtaka baba yao. Sawa, nenda ukaambie kama wanamtaka baba yao basi waniletee huyo Ware. Na sihitaji kuna swali lako tena. Gavana Simon Pino aliondoka kwa hasira sana kwenye meza hiyo. Alitangulia siku mkatalia juu ya maneno yake. Profesa Musa alikuja kumnyong'onyesha kabisa juu ya kile ambacho alikuwa anakifikiria. Aliingia kwenye gari yake akiwa na hasira, simu yake ilienda hewani akampigia Jenerali Benyamana. Simu ilipokelewa, aliuliza mara moja kama mwandishi huyo amebadili maamuzi yake. Jibu kutoka kwa Jenerali Benyamana likamkasirisha zaidi ya maneno ya Profesa Musa. Wakati hao mabinti wote vichwa vyao kisha mpelekee akakae navyo tu ndani ya chumba chake huko. Mwambie mkewe yupo mikononi mwangu na siku sio nyingi nitamfikisha Batu. Kama atashindwa kubadili maamuzi yake basi hata yeye mwenyewe nitamkata kichwa na kukiongeza kati ya vichwa hivyo sita. Governor Simon Pino alikuwa ni mtu katili sana.
Amri ya watu kukatwa vichwa aliitoa kama mwalimu mkuu anayetoa amri ya mwalimu wa nidhamu kuwachapa viboko wanafunzi watukutu. Alikata simu akasimamisha gari na kushuka ndani ya gari hiyo. Alisogea pembeni kidogo akapiga kelele hivi kama mtu ambaye alikuwa amepandwa na wazimu yani. Mambo hayakuwa mepesi kama vile ambavyo alikuwa anadhani kwamba yatakuwa. Upande mwingine wa simulizi, mume wangu aliwahi kunifundisha mambo mengi sana kuhusu maisha ya kawaida, ikiwemo namna ambavyo mwanadamu anatakiwa kuweza kuziheshimu siku ambazo yupo hapa duniani. Aliniambia kesho fumbo, fumbo ambalo mwanadamu kwenye uelevu na ujinga wake hajawahi kabisa kuweza kulifumbua hata mara moja toka dunia kuwekwa misingi yake. Kesho ni ahadi ambayo kwenye maisha mwanadamu yote linaweza isitimie. Pia aliniambia kuhusu leo. Aliniambia leo ndio zawadi ya pili kwa uzuri ambayo mwanadamu anapokea nyuma ya zawadi ya uhai ambayo ni namba 1. Aliniambia kwamba amebarikiwa sana mwanadamu mwenye kuiona leo na akaishi kwa furaha pasi na kuiweka kinyongo juu ya yale ambayo leo yametokea nyuma au kuwaza yale ambayo yatakayotokea kesho. Nilipomuuliza kuhusu jana, akaniambia kwamba mwanadamu mwenye kuijali furaha yake hawezi kabisa kuruhusu ulimi wake kuzungumza kuhusu jana. Hivyo hakuniambia chochote kile kuhusu jana, kwa kile chodai kwamba ni kujali furaha yake. Likizo moja nikawa nimeenda naye huko nchini Ufaransa kwenye jiji la Monaco. Tukiwa huko alifanya manunuzi mengi sana na pesa nyingi sana ikawa imetumika isivyo kawaida. Nikamuuliza kwa nini unafanya hivyo? Aliniambia kwamba anafanya hivyo kwa ajili tu ya watu wanaowapenda na anafanya kipindi hiki wakiwa wako hai. Aliniambia kwamba haina maana kulia kwenye msiba wa mtu ambaye uliyempenda sana kama wakati ambao alikuwa yuko hai basi ulishindwa kucheka naye hata mara moja ndani ya mwaka mzima. Aliniambia kama kuna watu ambao nawapenda basi nicheke nao tu wakiwa hai na nisisubiri kwenda kulia pembeni ya majeneza yao wakiwa hawana uwezo wa kuweza kusikia sauti ya kilio changu. Hivyo acha nifurahi na Genesis. Mimi nimempenda sana huyo mtoto. Ni mwanangu wa kumzaa kabisa. Mama Edo alimwambia Angela ambaye alikuwa ameomba kujua kwa nini mama huyu alikuwa anaonekana kumpenda mtoto wake pengine hata kumzidi yeye. Genesis ambaye ndio kwanza alikuwa na miezi 5 tu alijikuta akiwa amewazoea mama wawili. Maneno hayo yalimdondosha machozi Angela, kwani hata yeye mwenyewe mwanaume huyo huyo aliwahi kumsisitiza kuhusu kuishi naye vizuri wakati ambao ana nafasi ya kufanya hivyo. Vipi, bado una matumaini ya kumuona tena George? Angela aliongea huku akiwa anashindwa kujizuia kulia kwa sasa, hisia za uchungu zikawa zimemzidia. Kila alipomtazama mtoto wake na kuwaza hakuwahi kabisa kutua kwenye mikono ya babake, ilimuuma sana. Mama Edo alilifahamu hilo na ndio maana muda mwingi alikuwa anatumia kumfariji binti huyo. Nikwambie kitu kimoja ambacho ukifahamu kuhusiana na maisha ya mimi na George. Mama Edo alimwambia Angela ambaye alitikisa kichwa kukubali jambo hilo. Nimeishi naye kwa muda mrefu sana. Kwenye muda huo hakuwahi kabisa kukaa mbali na mimi kwa zaidi ya siku 2. Yaani ndio mara yangu ya kwanza kabisa anakaa mbali na mimi kwa zaidi ya siku 2. Wiki, mwezi na sasa hivi miezi 3. Fikiria na jinsi ambavyo ninavyopitia kipindi kigumu. Hiki ndio kipindi ambacho imani yangu inatakiwa kuweza kusimama imara na kuamini kama Mwenyezi Mungu ameweka siku nyingine ya mimi kuliona tabasamu lake, basi naisubiri, na siwezi kabisa kuisubiri siku hiyo kwa kilio na machozi, naisubiri siku hiyo kwa tabasamu kama hivi. Just try a little my daughter. Akimaanisha kwamba hembu jaribu kidogo binti yangu. Mama Edo alimbembeleza Angela huku akiwa anamfuta machozi. Alionekanika kuwa imara sana mbele ya binti huyo, lakini kiukweli aliumia sana ndani ya moyo wake. Kama angelikuwa mtoto mdogo basi angelia kila siku, ila sasa alikuwa mtu mzima na alikuwa tayari kuikabili kipindi hiki kigumu sana zaidi kwenye maisha yake. Bado walikuwa ndani ya hospitali ya Mago. Tukirudi upande wa kina TXO, gari liliondoka ndani ya Black House likiwa na watu watano ndani yake. TXO ambaye aliwaongoza wenzake wanne, Kanali Beka, Gonza, Amvri na Vincent ambaye alikuwa amekaa nyuma kabisa ya gari hilo akiwa anauchapa usingizi. Watu wa kazi wakaendelea kukagua tu silaha zao wakati ambao TXO alikuwa anaendelea kuendesha gari kukatiza mitaa ya jiji la Dazul. Angoti, sauti ya Amvri ilisikika na kuwafanya wote waliokuwa ndani ya gari hilo kumtazama isipokuwa Vincent ambaye alikuwa ndotoni. Angoti ni jina ambalo Amvri alikuwa anamuita mtaalamu TXO. Akiwa yupo kwenye sura ya serious sana, alitikisa kichwa chake tu kuitikia kuitwa huko. Kama nitarudi salama kwenye hii kazi basi nataka kufunga ndoa na mwanaume ninayempenda sana. Amvili aliongea kitu ambacho kiliwafanya watu wote humo ndani kutabasamu. Unasema kweli anko wangu? Ndio Anko T. Nimepata mwanaume ambaye nampenda sana. Na ndio maana nataka kwenda kumtafuta baba ili asikose kuwepo kwenye harusi yangu. Amvri aliongea na kuzidi kuwafurahisha watu, japo alikuwa ameongea mambo haya katika nyakati zijazo. Mbele kulikuwa na kazi ngumu sana ya kwenda kumtoa mwandishi Peter Mazinge ndani ya kambi ya Batu.
Binti yake kipenzi anaweka wazi kwamba anaenda huko kumchukua babake ili aje kushuhudia harusi yake. Operation ya kumkomboa mwandishi huyo ilikuwa inaenda kufanyika, watu wa kazi walikuwa wako njiani. Nini kinaenda kutokea ndani ya Nihukumiwe Tena? Basi usikose kwenda nami katika sehemu ya pili ya msimu wa 4. Tutakuwa na mambo mengi sana kujuza msikilizaji katika kisa hiki cha mapigano cha kusisimua kweli kweli. Nampenda sana mimi bibi wa kuitwa nani yule? Ware, mke wa George Peter Mazinge. Ukiwa na moyo kama Ware, utaishi kwa furaha sana kwenye maisha ya jamii inayotuzunguka. Lakini ukitaka kushindana na kesho au jana, utaishi kwa tabu sana msikilizaji. Hebu ishi leo. Jitahidi sana kuishi leo. Kesho ni majaliwa, jana imepita, wala usihangaike nayo. Mimi director weni mtunzi ni George Daktari SR. Tukutane sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili. Ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho kabisa msimu wa 4. Na kama unatumia iPhone tuchukue kupitia 0677 062 012. Tutakuwa na mambo mengi sana ya kujifunza huko. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye. Tunaendelea msikilizaji wa simulizi yetu nzuri kabisa ya mapigano iitwayo Nihukumiwe Tena. Hii ikiwa ni sehemu ya pili msimu wa 4 msikilizaji. Na tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza kabisa msimu wa 4 ni pale ambapo gari liliondoka ndani ya Black House likiwa na watu watano ndani yake. TXO ambaye alikuwa anaongoza wenzake wanne, Kanali Beka, Gonza, Amvri na Vincent, ambaye alikaa nyuma kabisa ya gari hilo akiwa na uchapa usingizi. Watu wa kazi waliendelea kukagua tu silaha zao wakati ambao TXO alikuwa anaendelea tu kuendesha gari na kukatiza mitaji ya Zola. Uncle T, sauti ya Amvri ikasikika na kuwafanya wote ambao walikuwa wako ndani ya gari hilo kumtazama isipokuwa Vincent ambaye alikuwa yuko ndotoni. Uncle T ni jina ambalo Amvri alikuwa anamuitaga mtaalamu TXO. Akiwa kwenye sura ya serious akatikisa kichwa chake kuitikia wito huo. Kama nitarudi salama kwenye hii kazi, basi nataka kufunga ndoa na mwanaume ninayempenda sana. Amvri aliongea kitu ambacho kiliwafanya watu wote humo ndani kutabasamu. Unasema kweli anko wangu? Ndio Uncle T. Nimepata mwanaume ambaye nampenda sana na ndio maana nataka kwenda kumfuata baba huku ili asikose kuwepo kwenye harusi yangu. Amvri aliongea na kuzidi kuwafurahisha watu japo alikuwa ameongea mambo ya wakati ujao. Mbele yao kulikuwa na kazi ngumu sana ya kwenda kumtoa mwandishi Peter Mazinge ndani ya kambi ya Batu. Binti yake kipenzi alikuwa anaweka wazi kabisa kwamba anaenda huko kumchukua babake ili aje kushuhudia harusi yake. Operesheni ya kumkomboa mwandishi huyo ilikuwa inaenda kufanyika, watu wa kazi walikuwa wako njiani. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri kabisa ndani ya sehemu hapa ya pili msimu wa 4 kwa sababu tuna muda wa kutosha. Na Simulizi Mix ndio ambao wanaonikabidhi muda huu wa kuweza kuutumia kuhakikisha kwamba nakujuza kila kilicho ndani ya simulizi hii. Kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia S Mix hapo pale, na kama unatumia iPhone basi kupitia 0677 062 012 ki VIP zaidi tunakuwa tunakutana huko na unapata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. George Daktari Siana ndo mtunzi wa simulizi na tunaendelea kuenjoy toka mwanzo na hapa tulipo, na tunaendelea kuenjoy pia katika kisa hiki kikali kweli kweli cha mapigano. Tunaendelea msikilizaji, hii ikiwa ni sehemu ya pili msimu wa 4. Nimekuwa furaha sana mke wangu. Kweli mke wangu amejua kufika kwa wakati. TXO aliongea kwa utani huku akiwa anaongeza kasi ya gari wakati ambao walishafanikiwa kushika njia ambayo ilikuwa inaenda kutoka nje ya jiji hilo bila hata kupita kwenye vituo vya ukaguzi. Yes yanko, mapenzi ndivyo yalivyo. Unaweza kuwa na uchumba na mtu kwa muda mrefu sana lakini msiweze kabisa kuona, lakini mnaweza kukutana ndani ya muda mfupi tu na mkajua kabisa kwamba mmeandikwa kuishi pamoja. Aya, nipo tayari mimi kukuposa anko wangu. Yaani kama unaweza kuzungumza kwa busara namna hiyo. Vicheko vikatawala ndani ya gari. Dereva alipiga stori lakini alikuwa anazidi kuendesha gari kwa kasi kubwa sana. Kwanzia sasa hivi natakiwa kufikiria zawadi nzuri sana ya kuweza kumpa anko wangu siku ya harusi. TXO aliongea kwa anageuka mara moja na kumtazama Amvri ambaye alikuwa amejaa na tabasamu usoni. Kwa hakika mazungumzo yao yalimfurahisha sana. Zawadi nzuri ambayo unaweza kunipatia anko ni kuwepo tu kwenye hiyo siku. Yaani ndo zawadi kubwa sana na nzuri sana ambayo unaweza ukanipatia kwenye siku yangu ya harusi. Pia nitafurahi sana kama utakuwa na Dr. Christina. Wow, kama ni hivyo basi siwezi kukosa. Siku hiyo anko, lazima nicheze mziki na anti yako yani. Mazungumzo yalinoga ndani ya gari hiyo, usingeweza kujua kama walikuwa wakienda vitani na ni kwenye vita nzito mno. TXO akiwa anaendesha gari kwa kasi, simu yake ilianza kuita kwa sauti ya juu sana.
Simu yake ilipoita kwa sauti ya juu, hii hapa ilikuwa ni ishara mpigaji alikuwa ni mtu wa muhimu sana. Anatakiwa kuzima kelele hizo kwa kuipokea. Alishika breki ya gari ghafla na gari likasimama. Alichukua simu yake na kupokea haraka sana. Namba ilikuwa ni ngeni, lakini sauti ya mpigaji wa simu hiyo haikuwa ngeni kwenye masikio yake. Aliyepiga alikuwa ni mmoja kati ya wazee ambao wamemlea na kumpa maisha mazuri sana. Mmoja kati ya watu wanaoweza kutoka hadharani na kujitangaza kuwa alikuwa ametengeneza kiumbe kisichopigika. Sauti ya Jenerali Teo ndio ambayo iliyokuwa inasikika upande wa pili wa simu hiyo. Tumekumbwa na tatizo kubwa sana ndani ya kambi. Naomba ufike sasa hivi, tunahitaji sana msaada kabla kuja kucha. Sauti ya Jenerali Teo ilisikika kwenye simu na kumfanya TXO kugeuka kuwatazama wenzake ambao walikuwa wako kimya wakisubiri kumuuliza ni nini ambacho alikuwa anazungumza kwenye simu hiyo. Kuna tatizo gani? Nakuomba njoo ushuhudie mwenyewe. Naomba kama unaweza kufika hapa sasa hivi basi njoo, nakuhitaji sana. Niambie kuna tatizo gani? Siwezi kuwa. Simu ilikatika hewani wakati akiwa bado hajamaliza kusema alichokuwa anataka kusema. TXO alishtuka sana baada ya taarifa hii. Kuna tatizo kubwa sana limetokea ndani ya MIO. Baba alinipigia simu na kuniomba kwamba nifike sasa hivi ili kutoa msaada. TXO aliongea kwa anageuka na kuwatizama wenzake ambao walikuwa wako kimya muda wote. Kana Rebecca alishtuka pia kusikia kuwa ndani ya kambi hiyo kulikuwa na tatizo kubwa limetokea. Tunafanyaje? Hebu fanya maamuzi haraka basi. Kana Rebecca alimwambia TXO ambaye alionekanika kubaki njia panda kuendelea na safari au kurudi ndani ya kambi ya MIO MI0 kuona ni nini ambacho kimetokea. Tena tukaona nini ambacho kimewakuta. Geuza gari, twende Ankoti. Amvri aliongea kwa anamtikisa TXO ambaye alikuwa ni kama vile amepigwa na bumbuazi. Kutikisa huku kukamrejesha kwenye fahamu zake. Kila mmoja humo ndani alikubali gari igeuzwe na awai ndani ya kambi kuona nini ambacho kimetokea. TXO aligeuza gari kwa kasi na kuanza kurudi ndani ya jiji la Dazol kwa kasi ya kuuza roho. Aliendesha gari kwa kasi ambayo watu wachache sana ambao walikuwa wamefanikiwa kuliona likipita walijua kabisa waliokuwa ndani ya gari hilo siku hiyo. Siku hiyo ilikuwa imefika kabisa ya kuondoka duniani. Alituma ujumbe mfupi wa maandishi kwa kiongozi huyo kwamba amsubiri tu getini kwani lazima wangemzuia kuingia. Dakika 53 tu zilizo kumtosha TXO kuwa ndani ya barabara ya kilomita 1 na kuelekea ilipo geti la kambi hiyo ya kikosi maalum cha siri. Gari ilikuwa ipo kwenye kasi kubwa sana kiasi kwamba ilipata shida kushika breki zake. Sentimita 9 pekee ndio zilibaki kutoka ilipokuwepo gari hiyo na ilipokuwa miguu ya Jenerali Teo. Kila mtu alishangaa namna TXO alivyokuwa amekamata breki za gari hiyo, namna ambavyo Jenerali Teo hakutikisika kuogopa kugongwa na gari hilo. Ilikuwa inaonekana kumshinda dereva. Wa kwanza kushuka kwenye gari hiyo alikuwa ni TXO. Makomando wenzake walipomuona walipiga saruti kwa mtu huyo ambaye aliwazidi mbali sana kwa cheo. Jenerali Teo alimkumbatia kwa nguvu sana kijana wake huyo. Alimpenda sana. Na maisha ndio ambayo aliwatenganisha. Ndani ya kambi kulionekana kuwa na hekaheka nyingi sana. Jenerali Teo aliweza pia kumuona Kanali Rebecca ambaye alishuka kutoka kwenye mlango wa pili wa gari hilo. Alinyosha mikono yake ili kuweza kumkumbatia. Walikumbatiana na kusalimiana. Walipogeuka, TXO alikuwa amekushaenda ndani ya kambi hiyo, walimfuata nyuma mbio mbio. TXO akasimama mahali na kushangaa kile kilichokuwa mbele ya macho yake. Jengo la hospitali lilikuwa limeungua vibaya sana na askari wengi walikuwa wamepata majeraha makubwa sana. Kulikuwa na miili ya watu wanne ambao ilikuwa imefunikwa au ilionyesha wazi muda wao wa kuishi duniani ulikuwa umeshafika tamati. Mapigo ya moyo wa TXO hayakwenda sawa. Ndani ya jengo hilo ndimo alimokuwa anafanya kazi Dr. Christina. Kuliona jengo hilo lilikuwa limeungua kuunganisha na simu aliyokuwa amepigwa na Jenerali Teo, miguu ya TXO iliisha nguvu. Kimoyomoyo alimwomba Mungu isiwe vile akili yake ilivyokuwa inafikiria. Tukitoka hapo msikilizaji, twende kwenye geti kuu la hospitali ya Mago. Msafara wa waziri mkuu na Edward Ngoya ulikuwa unaingia. Gari likaelekezwa eneo la kuegeshwa na wanausalama waliokuwa wametangulia kufika eneo hilo. Walishuka makomando wawili kati ya walinzi wa rais wakiwa na silaha zao gangali kabisa mikononi mwao. Ulinzi mkali sana ulikuwa umeongezeka ndani ya hospitali hiyo yenye eneo kubwa sana. Waziri mkuu Bwana Edward Ngoya alishuka kwenye gari. Katibu wake pia hakuwa mbali muda wote, alikuwa yuko na yeye. Waliongoza njia kuingia ndani. Dr. Mago alikuwa tayari kabisa na msubiri kiongozi huyo afike na wafanye kama alivyokuwa amekubaliana mara ya mwisho. Waliongoza njia wakati ambao walinzi wa kiongozi mkuu wa nchi wakiepusha watu kwenye njia aliyokuwa anapita mheshimiwa. Walitembea haraka leo kwani waziri mkuu alikuwa yuko nyuma kwa dakika chache sana kwa muda ambao alikuwa amekubaliana. Nilikwambia ufike muda gani? Dr. Mago alimuuliza waziri mkuu kwa akiwa na uso wa serious sana. Katibu wake alitamani sana kumjibu swali hilo lakini waziri mkuu alimzuia. Samahani, leo nilikuwa nimetingwa sana na mikataba ya watu wa bandarini.
Hivyo sikuweza kabisa kuwahi kwa muda ambao nilikuwa nimekubaliana na wewe. Naomba uniwie radhi ndugu yangu. Waziri mkuu alijibu kwa unyenyekevu, jambo ambalo lilimshangaza sana katibu wake. Huyu aliyetoa jibu hilo hakuwa Edward Ngoya alikuwa anamfahamu yeye. Bwana Edward Ngoya, mwanasiasa mtukutu na mwenye sifa ya kuamini sana kwenye maamuzi yake. Ingeshangaza sana kama ungeweza kumwambia mtu kwamba waziri mkuu huyo anaweza kumnyenyekea. Aiwe, wakati katibu mkuu akiwa anaendelea kushangaa, aliambiwa kwamba atoke nje ili wabadilishe mavazi. Katibu alitoka nje na kuzidi kujiuliza akilini mwake kama kwenye maisha yake amewahi kusikia kiongozi wake akimjibu mtu namna ile. Kweli watu wanabadilika bana. Hapana, ila huyu hajabadilika, ila tu kuna kitu ambacho anakitaka kwa Dr. Mago. Sio kwa upole ule aise. Mimi sija kabisa kumshuhudia akiwa namna ile. Katibu aliongea peke yake wakati akiwa analitazama jiji la Dazul. Ghorofa ya sita alipokuwa amekaa dirishani alikuwa anaweza kuona umbali mrefu sana kadri ya macho yake yalivyokuwa yanamruhusu. Taa za barabarani zilizokuwa zinawaka tu wakati huo wa usiku zilikuwa zinatoa tafsiri sahihi ya kuendelea kwa jiji hilo. Barabara za kiwango cha juu sana. Kwa umbali mtu angeweza kuziona treni za mwendokasi zikiwa zinaingia na kutoka ndani ya jiji hilo. Ndani ya chumba cha Dr. Mago alifungua sanduku la bati kuukuu hivi. Ilitangulia kutoka sauti ya mvundo mkali sana wa kitu ambacho kilikuwa ndani ya sanduku hilo. Cha. Cha. Waziri mkuu alipiga chafya mpaka chumbani humo akiwa na walinzi wawili. Waziri mkuu huyo akiwa anafuta tu makamasi mepesi ambayo yalikuwa yakitilika kwenye pua zake baada tu ya chafya hiyo. Aliwatimua watu wawili, chozi la bila kupenda likashuka kwenye shavu lake. Nguo zilizokuwa kwenye sanduku hilo zilikuwa zinatoa mvundo wa jasho kali sana. Dr. Mago alichukua unyunyu na kupulizia tu nguo hizo ili kupunguza makali ya uvundo huo. Da, ise. Kuna watu wana jasho kali sana ise. Yaani nguo kavu lakini huo uvundo wake ise, mbona hatari? Waziri mkuu aliongea kwa akiwa anajaribu kuweza kujichekesha kidogo. Dr. Mago alitoa nguo hizo zilizokuwa ni suruali pana na mashati makubwa mno yakiwa na vizibao vyao vya manyoya. Chini kabisa kulikuwa na kofia mbili za duara ambazo zilionekanika kwamba ni za siku nyingi sana. Haya mavazi umepata wapi au nguo za marehemu babako? Waziri mkuu aliongea kwa akiwa anazidi kujifuta futa tu mafua ambayo alikuwa akiendelea kutiririka tu kila baada ya dakika mbili au tatu. Dr. Mago hakujibu kitu, akachambua nguo kadhaa kisha akampatia nguo waziri mkuu ambaye alizipokea na kuuliza kwamba azifanyie nini. Ingia kwenye iko chumba usivae hizo nguo. Dr. Mago alimwambia waziri mkuu kwa ananyosha kidole chake kuelekea kwenye mlango wa hicho chumba kilichopo ndani ya ofisi yake. Waziri mkuu alitabasamu na kuachia kicheko ambacho ni wazi kabisa akikutoka moyoni mwake. Upo serious mimi nikavaa hizi nguo? Waziri mkuu aliuliza kwa msisitizo sana. Dr. Mago alikuwa ameshaanza kuvua suti yake akachomoa shati lake pia. Alivaa moja kati ya shumizi kubwa sana. Kwapa la nguo ilifika kwenye mbavu ya chini kutoka mbavu changa. Ilitoboka matundu kadhaa hivi na ilikuwa imepoteza rangi yake nyeupe na kuwa na rangi kama ya chai ya maziwa hivi, ambayo tayari majani ya chai yalikuwa yamekwisha kuwekwa ndani yake. Don't waste my time. I have a lot to do. Akimaanisha kwamba usinipoteze muda wangu na mambo mengi ya kufanya. Nimekubali kufanya hivi kwa sababu tu ya kukupa msaada. Hivyo fanya nilivyokuambia. Nenda kavae hizo nguo. Dr. Mago aliongea huku akiwa anakunja suruali yake nadhifu na kuchukua bwanga ambalo lilikuwa liko mezani. Alivaa na kuchukua mkanda akalibana vizuri kwenye kiuno chake. Waziri mkuu alibaki kama amesimama tu na zile nguo mkononi, asiamini kabisa kama naye pia alikuwa anataka kuvaa kama mwenzake alivyokuwa amevaa. Alizungusha shingo chini pembeni kidogo ya meza hiyo kubwa ya ofisi, alishangaa alichokiona. Palikuwa na viatu vya ngozi hapo vile vigumu na vyenye kutabasamu muda wote. Alivitazama vibaya viatu hivyo na vilikuwa ni kama vile vinamcheka. Alitikisa kichwa mara mbili akaona kwamba viko sawa. Nenda kavae ama tuailishe kwenda huko unakotaka nikupeleke. Sawa. Da, ese Mago. Usinifanyie hivyo. Mimi ni mkubwa sana kwenye nchi. Usifikie huko kwenye kunitaka mimi kunivisha mavazi. Nisikilize kwa umakini. Wewe sio mkubwa kwenye nchi yetu. Wewe ni mtu ambaye una bahati zako tu. Umebahatika kuwa hapo ulipo. Mimi nakutaka kupeleka utakufanya kuwa mtu mkubwa ndani ya nchi. Fanya haraka sana na kusubiri ndani ya dakika 3 tu uwe tayari. Hapana, hapana Mago. Nikivaa hizi nguo nitakufa. Fikiria kwamba kumefungua tu pale nikapata mafua. Je, nikiziweka mwilini mwangu hizi nguo nionee huruma basi. Hujawahi kuvaa nguo kama hizi? Nimewahi, nimevaa sana. Ila nimepitia maisha ambayo yamenibadilisha kabisa na kuwa mtu aina hii nilio sasa hivi. Hivyo fanya hisani ndugu yangu. Bila kuvaa hizo nguo hautaweza kuingia na kupeleka. Hivyo ukizikata hizo nguo, jua kabisa umekataa kwenda huko unakoweza kupata msaada wa jambo lako. Da, ndio unataka masharti namna hiyo? Hakuna masharti, ila ukivaa tofauti na hivyo utazuiwa mlangoni na hautapita.
Okay, basi nitavaa na twende huko. Waziri mkuu alikubali kuvaa mavazi hayo. Baada ya dakika kama 3 hivi alisimama mbele ya kioo na kujitazama. Alionekana tofauti kabisa alipokuwa amevaa kofia. Alitoka ndani ya chumba hicho, Dr. Mago akamkabidhi viatu. Alivaa viatu hivyo, katibu aliitwa ndani na alipoingia alishangaa sana alichokiona. Halafu wenzake walikuwa wameshazoea wakati ndio kaanza kupiga chafya za mfululizo. Nampeleka kiongozi mahali fulani. Wewe na walinzi mtabaki hapa mpaka mimi na kiongozi tutakaporejea. Iwe siri yako. Waziri mkuu anatoka bila ulinzi wa aina yoyote ile. Hivyo hauna sababu ya kuweza kumwambia mtu kitu chochote kile. Dr. Mago alimuelezea katibu ambaye alikuwa ameinama, pua zilikuwa zinamuwasha kwa harufu aliyokuwa anaipata. Mlinzi mkuu hawezi kuruhusu kitu kama hicho kitokee. Usalama mkuu wa nchi sio kama usalama wako wewe. Huyu ni mtu ambaye popote pale anapoenda lazima kikosi cha kumlinda rais kiwepo eneo hilo. Hawezi kwenda kula alafu sisi tuwe tuko hapa. Akipata madhara yoyote akiwa yuko huko, unajua adhabu ya walinzi ni kunyongwa mpaka kufa. Ameshakuwa mkuu wa nchi hivi sasa. Hawezi kwenda popote pale kisha akakiacha kikosi cha ulinzi wake kikiwa kipo hapa. Ndio maana nikwambia kwamba hiyo inatakiwa kuwa siri yako wewe. Sisi tutakapokuwa tumetoka hapo hospitali, hakuna atakayetambua kwamba waziri mkuu ametoka ndani ya hospitali. Wewe nenda nje ukaendelee kusisitiza tu ulinzi, sisi tutatoka hapa kwa mlango huu hapa na gari la kutupeleka tunakoenda lipo tayari na tungoja hapo nje. Tusichelewe zaidi. Okay, ni sawa, ila mimi natakiwa kujua kwamba unampeleka wapi huyo. Achana na hao wengine, niambie mimi nijue unakompeleka ni wapi. Hiyo ni siri yangu. Kama kiongozi wako hajataka kujua, wewe ni nani ambaye unataka kujua? Nenda ukafanye ni what? Ni kama vita ya maneno ilikuwa inataka kuibuka kati yao. Waziri mkuu alizuia kwa kumpa amri katibu wake akafanya kile alichokuwa ameelekezwa na Dr. Mago. Katibu kishingo upande alikuwa ametoka ndani ya chumba hicho. Dr. Mago na waziri mkuu na Edward Ngoya waliingia kwenye chumba cha siri cha mkurugenzi huyo wa hospitali. Palikuwa na lifti ndani ya chumba hicho. Walifungua na kuingia. Hili wapeleka mpaka chini kabisa alipo maegesho ya magari ya wagonjwa wa dharura. Gari moja lilikuwa tayari na wasubiri wao. Waliingia ndani ya gari hilo haraka sana, dereva akalifunga vizuri kabisa. Gari likaondoka ndani ya hospitali hiyo likiwa kama vile linaenda mahali kumfuata mgonjwa. Akili kubwa Dr. Mago ilifanikiwa kuweza kuwatoa ndani ya hospitali yake mwenyewe, na sasa walikuwa wako njiani kwenda huko ambako alikuwa amesema Dr. Mago kuna msaada wa kumsaidia waziri mkuu. Swali moja la kujiuliza, je, anampeleka wapi waziri mkuu? Swali la pili litakuwa ni je, msaada utapatikana kama alivyokuwa ameupata yeye? Endelea kubaki na mimi, bado tupo katika sehemu ya pili msikilizaji, nitakujuza kama hauna S-Mix app na unatumia simu ya Android, basi ingia pale Play Store download hiyo, kwa sababu ukiwa humo ndani simulizi utaipata mpaka mwisho kabisa bila hata kusubiri. Yaani ki-VIP zaidi. Bila kusahau pia kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia WhatsApp ya ofisi nambari 0677 062 012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa, kwani unaendelea kusubiri wakati simulizi ni tamu namna hii. Basi bwana, naambiwa kwamba gari ya wagonjwa mahututi kutoka ndani ya hospitali ya Mago ilikatiza mitaa jiji la Dazul na king'ora chake chenye sauti kali sana. Safari ya kuendesha gari hilo kwa kasi kubwa ilienda kuishia kwenye geti kubwa la kuingilia pale. Mlinzi alisogea kwenye dirisha la dereva wa gari hiyo mikononi akiwa ameikamata bunduki yake kwa uimara mkubwa sana. Alipokea karatasi ya maelezo kutoka kwa dereva kisha akatoa ishara ya kuruhusu gari hilo kuweza kufunguliwa geti. Geti lilifunguliwa na gari hiyo ambayo ndani yake alikuwa waziri mkuu na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Mago ambaye alikuwa ni Dr. Mago. Gari lilitembea taratibu sana baada tu ya kuingia ndani ya pale. Waziri mkuu Bwana Edward Ngoya bado alikuwa anajiuliza ameletwa wapi huko tena. Gari lilizidi kusogea ndani kwa mwendo wa taratibu sana huku wenyeji kadhaa hivi wakiwa wanalitupia jicho gari hilo. Iliwapeleka moja kwa moja kwenye ukumbi wa maegesho wa magari wa ukumbi wa mapigano wa Ndago. Siku hiyo kulikuwa na pambano kali sana ndani ya ukumbi huo. Magari yalikuwa ni mengi sana kwenye eneo hilo. Walitangulia kushuka daktari ndani ya gari hilo, kisha Dr. Mago na waziri mkuu akashuka. Waziri mkuu aliposhuka alishangaa sana na mazingira hayo. Kwa mbali aliziona nyumba zilikuwa zimejengwa kwa mbao tupu na kuezekwa kwa vigae. Hapa ni wapi? Hapa ni nchini kwangu? Waziri mkuu alimuuliza Dr. Mago huku akiwa anataka kwenda zilikuwa zinaonekanika nyumba hizo. Twende huku. Dr. Mago alimshika mkono mtu huyo na kwenda naye kwenye ukumbi wa Ndago. Walifika mlangoni, alikata tiketi na kuingia ndani ya ukumbi huo. Watu walikuwa ni wengi sana siku hiyo. Palikuwa na pambano kati ya Omar Kasu na Joivina Pase. Wote walikuwa ni wapambanaji hatari sana. Ndani ya ukumbi wa Ndago watu walikuwa hawana muda wa kuweza kumtazama mtu usoni. Yaani hakuna aliyekuwa anagundua kwamba waziri mkuu alikuwa ameingia humo ndani, macho na masikio yao yalikuwa yako lingoni. Wakati wanaingia Dr. Mago na waziri mkuu ndio wakati ambao pambano la mwisho lilikuwa linaenda kuanza sasa. Waziri mkuu alishangaa na jinsi watu walivyokuwa wanamsukuma sukuma na kushangilia tu vile wanavyotaka wao.
Dr. Mago mara kadhaa alikuwa anafanya kazi ya kuweza kumzuia asirudishie, kwani atagundulika kwamba sio mwenyeji au mazingira ya mule ndani hakuyafahamu. Huku ni wapi uliponileta? Mbona kuna watu wanafujo sana? Waziri mkuu aliongea huku akiwa anageuka na kuwatazama vijana wawili ambao walikuwa wanamkanyaga tu na hakumuomba hata samahani. Tulia, tulia upate shule, tulia hapa upate shule. Hey, tuondoke, mimi siwezi kabisa kukanyagwa na hao vijana wadogo kama hawa na hawana hata adabu. Waziri mkuu alizidi kukasirishwa zaidi pale mtu alipokuwa amerusha pombe juu na zikamwagika pamoja. Ndani ya ukumbi huo watu walikuwa wanafurahi bwana wanavyotaka. Ndani ya ulingo Kasu na Pasi walikuwa wamepanda ulingoni. Watu walikaa chini na kuwa kimya. Pambano likawa limeanza na watu hao kurushiana mateke na kutupiana vitasa vikali sana kwenye maeneo ya hatari. Raundi ya kwanza tu ya pambano hilo, Kasu alivuja damu puani baada ya kukutana na kisigino cha pua. Walirudi raundi ya pili, sasa hata waziri mkuu mwenyewe macho yake yalikuwa yanabemenda huko huko. Mkono ulikuwa unapigwa kwa viwango vya juu sana. Vijana walikuwa ni wepesi sana kutupa makonde na kupangua. Taratibu shangwe la watu lilianza kuibuka pale watu hao wawili walivyokuwa wanazidi kuonesha uwezo mkubwa sana wa kupigana. Huku ni wapi umenileta? Mbona nashuhudia mambo ambayo macho yangu hayajawahi kabisa kuona? Waziri mkuu alimuuliza Dr. Mago wakiwa wamesimama sasa. Watu hawakuweza kukaa chini ilipofika raundi ya tatu. Nimekuleta hapa upate tiba ya tatizo lako. Nilikwambia mimi wakati nikiwa nimebakiwa na milioni 5 tu kwenye maisha yangu, nilijihisi na chochote kile. Nilikosa usingizi kwa siku kadhaa na nikawa mtu mwenye mawazo sana. George alichokifanya ni kunileta hapa. Alieleza kuhusu watu hawa na wao wana mbele yangu. Aliniambia kwamba watu hawa ni maskini sana na wengi wao wanachomudu ni pesa ya kula pekee na mahitaji madogo madogo. Aliniambia kwamba nitazame watu walivyokuwa na furaha. Aliniambia kwamba niwatizame watu hao ambao wengi wao hawajui kesho watakula nini. Japo nipo kwenye nafasi tofauti za kimaisha, lakini nilikiri kabisa kwamba natakiwa kuwa na furaha zaidi ya wao. Leo nimekuleta wewe hapa ujifunze kitu. Watu wote naona wamefurahi namna hii hapa, wanaishi hapa ndani ya Pali. Umeona jinsi walivyo na furaha? Kuna siri kubwa nyuma ya furaha yao. Na siri hiyo ni namna jinsi mtawala wa eneo hili anavyowatawala kwa hekima kubwa sana. Anajua shida za watu wake, na hizo ndizo anazopambana nazo. Watu hapa wanapata maji bure, wanapata umeme bure, elimu bure, huduma afya ni bure, internet ni bure pia. Kiongozi wao ametoa nafasi kwa watu kuchangia pale wanapoona kwamba wana uwezo wa kuweza kuchangia. Unajua kuhusu Paris ndio eneo pekee ambalo linatengeneza samani za ndani nzuri zaidi kwa Afrika Mashariki yote. Wanapata pesa za kutosha kupitia kazi hiyo, na wao wamekuwa wakichangia. Hivyo nataka ujifunze na wewe pia, kabla hujalitamani eneo hili, pambana kwanza na eneo ambalo liko chini yako. Nenda kwenye jamii moja kwa moja. Nenda wananchi wakakueleze namna jinsi ilivyo ngumu sana kuipata pesa ya kumudu bei ya unga wa kilo moja. Achana na kuitaka pale. Nenda kwa miguu yako kwenye mitaa ambayo dumu moja la lita 20 ya maji litanunuliwa kwa bei ya lita ya petroli. Acha kushindana na George. Nenda huko. Nenda ukaonane na wapiga kura. Nenda wapelekee maji, wapelekee na umeme. Najua huwezi kuwapa internet ya bure, wala huwezi kuwapa huduma ya afya ya bure, lakini unaweza kupunguza gharama na zikawa ni zile zenye kuweza kuokoa kifo cha mtu kufa kwa kukosa shilingi 3,000 ya kununua mseto wa malaria. Dunia imesogea sana. Japo hatuwezi kuzuia kabisa, lakini tunaweza kupunguza vile watu wanaokufa kwa magonjwa madogo madogo. Unataka kuwa rais? Nenda walipo wapiga kura ukiwa na sura yako halisi. Usiende na mdomo wako wa mwanasiasa. Hakuna uta. Dr. Mago akaendelea kushusha nondo za maana kwenye kichwa na masikio ya waziri mkuu, lakini ghafla umeme ulizima ndani ya ukumbi huo na kusababisha kelele nyingi sana za watu kushangaa. Wakati kila mtu akijiuliza nini hicho, sauti ya mbwa mwitu akilia kwa uchungu sana ilisikika, jambo ambalo liwashtua wale ambao walikuwa wanaifahamu sauti ya mnyama huyo. Ni nini hicho? Waziri Mkuu Bwana Edward Ngoya aliuliza kwa mshangao mkubwa sana. Dr. Mago naye pia hakufahamu sauti hiyo ilikuwa ni nini. Ila mbwa mwitu huyo akaendelea kutoa sauti ya maumivu yake na ilipasua anga lote la Pali mpaka walipokuwa wako majirani na eneo hilo walisikia kabisa. Ni kama mbwa mwitu tena, wale mbwa wakubwa sana wenye nguvu sana. Lakini amefikaje ndani ya eneo letu? Hawa wanapatikana polini na kwenye maeneo yenye baridi kali sana. Ngoja tuone. Kijana mmoja aliongea na kuwapa taarifa waziri mkuu pamoja na Dr. Mago wakiwa hapo kwenye sintofahamu. Mlipuko mkubwa ulisikika na kishindo kizito kikasikika na kuwatikisa waliokuwa ndani ya ukumbi huo. Haraka sana kila mtu alianza kutimua mbio kuiponya nafsi yake. Watu walipotoka nje walianza kukimbia kurudi ndani ya ukumbi.
Nje moto ulikuwa umewaka, watu wasingeweza kutembea kwenda popote pale. Pale ilikuwa imevamiwa. Pale ilikuwa imevamiwa na makomando kutoka kwenye kikosi cha TSOR wakiongozwa na mtu hatari kabisa Ali Sykes, ambaye ni mchawi wa kucheza na kompyuta. Aliwaongoza watu wao mpaka kufika Paris. Walifika hapa kuja kuchoma eneo lote lililo na makazi ya watu wanaoishi hapo, ikiwa ni mwendelezo wa hasira za Governor Simon Pino. Wakiwa na silaha zao walitaka kuanza kupunguza watu wenye nguvu ili watakapouwasha moto wasiwepo watu wa kuweza kuuzima. Makomando hao wenye mafunzo ya uhakika waligeuza Paris kuwa uwanja wa vita ndani ya dakika moja pekee. Mpaka wanaofikia ukumbi wa Ndago watu wengi walikuwa wameshaanguka chini. Vijana wenye uwezo mkubwa wa kupambana walijaribu bahati yao kwa makomando hao, lakini juhudi zao ziligonga mwamba mara zote yani. Watu hao wenye miili mikubwa na yenye nguvu nyingi walitoa kipigo cha maana, tena waliua watu bila sababu. Wenyeji wa Paris hali ilipokuwa mbaya sasa, haraka walienda ziliko silaha zao na kila mwanaume na kijana aliye na nguvu ya kupambana alipewa bunduki. Wenyeji wa Paris waliingia kwenye vita dhidi ya watu hao wenye mafunzo ya hatari sana. Vita ilikuwa ngumu sana kwao. Watu waliokuwa wakipambana nao walikuwa ni watu ambao wana mbinu na uzoefu mkubwa sana. Hakukuwa na namna kwa wenyeji hao zaidi ya kuanza kuwatorosha wake na watoto wao. Ndani ya saa moja pekee mambo yalibadilika. Watu walitoka kushangilia mpaka kuanza vilio kwa wale ndugu zao ambao walikuwa wako nje huko wakipambana na watu. Sauti za watu wakirushiana risasi dhidi ya makomando hao zilipokuwa zimesikika mpaka ndani ya ukumbi, Waziri Mkuu tumbo liunguruma sana, akashindwa hata kusimama, maana tayari alishashikwa na tumbo la kuhara. Yalikuwa yanatokea Paris usiku alirekodiwa na Sykes, akaituma video kwenda makao makuu yao ambayo ni Batu. Video hizo moja kwa moja zilipelekwa kwa Jenerali Binyemana ambaye alishtuka sana kuziona. Kuwaona makomando hao wenye mafunzo ya kivita wakivamia eneo la wananchi kama hilo na kufanya mauaji kama hayo haikumpendeza hata kidogo. Simu yake iliita na mpigaji alikuwa ni Simon Pino. Alipoipokea, maagizo yalitoka kwa gavana huyo. Peleka hizo video kwa yule mwanaharamu, mwambie kwamba nitaimaliza nchi yake yote kama hatakuwa tayari kabisa kutopa hizo pesa. Mwambie kwenye hili jambo tupo serious sana. Akiendelea kuchelewa chelewa atatoka ndani nchi yake yote ikiwa iko na makaburi matupu. Sauti nzito ya Simon Pino ilisikika na kumsikitisha Jenerali Binyemana. Simu ilikatwa na yeye akanyanyuka na kwenda kupeleka ujumbe huo kwa mwandishi Peter Mazinge. Leo alikuja na sura ya kinyonge sana. Alimkuta Peter Mazinge akiwa anautazama ukuta ule ambao alishaweka alama yake kubwa sana ya ngumi ukutani. Walitazamana kwa muda kidogo, kisha Jenerali Binyemana alituma zile video kwenye TV ambayo ilikuwa iko ndani ya chumba hicho. George Peter Mazinge alisogea zaidi kwenye TV hiyo ili kutazama ni nini alikuwa anataka kuoneshwa kwenye TV hiyo. Macho yake hayakuamini alichokuwa anakiona. Aliona namna jinsi wakazi wa Paris walivyokuwa wanapambana kurushana risasi na makomando hao ambao walikuwa sita pekee. Macho yake yalishikwa na machozi video hiyo ilipokuwa inaonyesha namna jinsi watu wake walivyokuwa wanapita geti la nyuma na kupakimbia Paris. Vita hiyo ilikuwa inazidi kuwa kali sana. Alionyesha kundi la watu ambao walikuwa wako ndani ya ukumbi wa Magu wakiwa hawajui hatima yao ni nini. Yule mtu aliyekuja hapa ndiye aliyefanya yote, sio? George kauliza huku akiipa kisogo TV, hakutaka hata kuendelea kutazama ukatili huo. Yes, ni yeye ndio mwenye hii kambi, hivyo ana mamlaka yote ya kuweza kufanya kile anachokitaka. Amewatuma hao wakishambulia eneo ambalo unalitawala. Kaniambia kwamba kama utachelewa kufanya maamuzi basi nchi yako yote ataigeuza kwa makaburi. Yamebaki masaa 71 niweze kuanza safari ya kutoka eneo hili. Kama ndani ya masaa 72 ataweza kuigeuza nchi yangu kuwa makaburi ni sawa. Lakini akishindwa yeye, basi hili eneo lote hili nitaligeuza kuwa sehemu ya kufanyia maziko ya wale wote ambao wamehusika kwenye unyama huu hapa unaofanyika. George aliongea kwa anatizama saa yake ya ukutani. Masaa 71 pekee ndio ambayo yamebakia kwa mwanaume huyo kuanza safari ya kutoka ndani ya kambi hiyo. Jenerali Binyemana na yeye alitazama sana ya ukutani, macho yake aliona kama dakika zinaenda haraka sana. George Peter Mazinge aliahidi kutoka ndani ya chumba hicho baada ya masaa hayo kukamilika. Upande mwingine, eneo la kambi ya MIU lilikuwa na hekaheka nyingi sana. Majeruhi wakaendelea tu kupatiwa matibabu. Simu Jenerali Teo ilikuwa busy wakati wote akiongea na makamanda wenzake kuwapa habari kuhusu kile ambacho kilichoibuka ofisini kwake. Mkuu wa majeshi tayari alikuwa ameshapata taarifa kuhusu kile ambacho kilichotokea ndani ya kambi hiyo.
na alikuwa njiani kuwahi eneo la tukio. Yuko wapi Dr. Christina? TXO ilikuwa swali lake la kwanza kabisa baada ya kukaa kimya kwa muda kidogo. Yupo ndani anaendelea kuwasaidia wagonjwa. Lily? Ndio, yule pale anakutazama kupitia kioo. Jenerali Teo aliongea huku akiwa anakata simu yake ambayo ilikuwa inaita muda wote. TXO akamtazama Dr. Christina akampungia mkono mtaalamu huyo, ndiye mtu ambaye alikuwa amemtibu mpaka leo hii akawa amesimama hivyo jinsi alivyo. Maisha yake yalikuwa yamefika mwisho. Okay, niambie ni nani ambao wamefanya hivi? TXO alimuuliza Jenerali Teo ambaye alitikisa kichwa kuonesha msikitiko yake. Usiku wa juzi nilipata taarifa juu ya hatari iliyopo huko mambo mawili. Haraka sana nikawa nimekusanya kikosi changu na kuwahi huko. Nilipofika kule nilikuta wale watu wameshambuliwa. Wawili walikuwa wameshakufa pale, lakini 8 walikuwa wazima. Waliokuwa wazima tulipata wakiwa hawana fahamu na tukawaisha kwenye kituo chetu ili wapatie matibabu. Kiongozi wao alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana, hivyo tulimpeleka hospitali ya jeshi la taifa kule Mboda kule. Kwa sababu tukabaki nao hapa. Leo mida ya saa 3 usiku waliamka. Wakavunja pingu zile tulizokuwa tumewafunga kwenye vitanda, walienda kujificha kwenye chumba cha maandalizi. Madaktari wetu walipokuwa wameingia muda wa usiku walishangaa kukuta vitanda vitupu. Walikimbia na kufunga mlango. Mmoja aliuziwa kwa mkono mpaka ukakatika kabisa yani. Walivunja ukuta kisha wakatoka. Tulijaribu kuwazuia na hiki ndicho ambacho kilichotukuta. Tulikuwa na bunduki za kuwapiga shoti. Kumbe hazifanyi kazi kwenye miili yao. Walituzidi kila kitu. Wakapiga askari wetu, wakachoma na jengo letu. Pia wameondoka na magari yetu wakiwa na baadhi ya silaha zetu. Vijana wamewafuatia na kusema kwamba wameelekea pale. Jenerali Teo Badi alimueleza TXO ambaye alitikisa kichwa kukubali jambo hilo. Jeshi linatambua kwamba tayari mimi nilishakufa baada ya tukio lile la darajani. Ndio, ni sawa. Wacha nielekee huko pale kisha nitarudi hapa tuzungumze vizuri. Tutaenda wote huko pale. Jenerali Teo alikuwa anataka kwenda pamoja na TXO huko pale kupambana na hao watu. TXO hakumkatalia. Alimwambia ajiandae waondoke wote. Waliingia ndani ya gari na kwenda huko huko pale. Na dakika 19 pekee zilitosha kuweza kuwafikisha getini mwa eneo hilo. Walikuta geti la pale likiwa limevunjwa na walinzi wa getini hapo walikuwa wako chini. TXO alisimamisha gari na kushuka kwanza peke yake. Alisogea na hilo kwa umakini mkubwa sana. Aliposogea zaidi ndani ndipo alipogundua kwamba watu au vichwa vimegeukia mgongoni. Mwili ulimsusuka sana. Akawa anatizama kwa umakini, alishtuka baada ya chuma cha baridi kugusa kwenye kisogo chake. Akataka kujaribu kugeuka, mtu huyo akamkandamiza kuashiria kwamba hakutaka mtu huyo aweze kugeuka. Jamaa hakuwa na huruma na kichwa cha TXO. Alikoki bunduki yake hiyo na kufyatua risasi. Mlio ulisikika na wote ambao walikuwa hapo kwenye gari hawakuamini walichokuwa wanakiona mbele ya macho yao. Swali ni kwamba nini kilimkuta TXO? Basi endelea kubaki na mimi nitakujuza. Hii bado ni sehemu ya pili msimu wa 4 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Nihukumiwe Tena. Unaambiwa sauti ya bunduki hiyo ikilalama kutokuwa na chochote kile ndani yake ilisikika vyema kabisa kwenye masikio ya wote ambao walikuwa wakilitupia macho tukio hilo. Kwa pale alipofikia mtu yule, wote kwa pamoja walishajua kwamba TXO habari yake ndio ilikuwa imefika mwisho. TXO aligeuka na teke kali sana kwenda kwa mbavu za mtu huyo, lakini mtu huyo alikataa teke hilo kwa mkono wake imara sana. Na kwa nguvu alimpiga na kitako cha bunduki yake karibu kabisa na jicho. TXO alipata maumivu makali sana kiasi kwamba alitikisa kichwa chake huku akiwa anarudi nyuma kwa kasi sana. Mtu alipeleka ngumi yenye nguvu nyingi sana kwenye tumbo la TXO na sauti ya kupiga kitu kigumu ikasikika. Kama asingekaza kiganja chake basi mkono wake ungeteguka kwa kushindwa kufua dafu kwenye tumbo la mtu huyo. Alikuwa amepiga mfuko wa sementi ambao ulikuwa umeloa maji na sementi hiyo ndani yake ilikuwa imeganda na kuwa jiwe gumu sana. TXO alipata maumivu ya uzito wa ngumi hiyo, lakini hakuacha kumtandika ngumi kali sana ya uso mtu huyo. Jamaa alitikisa kichwa wakati akiwa anarudi nyuma kujipanga. TXO alienda kupiga teke la nguvu kwenye kiuno cha mtu huyo, kisha alizunguka mara mbili na kumpiga teke jingine kali sana shingoni mwake. Mwamba huyo mwenye zinga na mwili akarushwa kama kiloba cha sabuni ya unga. Mwamba huyo alienda chini. TXO akamfuata papo chini kwa kasi kubwa sana. Alimpiga konzi mbili za kichwa. Jamaa pua yake ilirusha damu na kulazimisha kutoka. Shughuli kwa mtu huyo ilikuwa imeishia hapo. TXO alitazama mbele, eneo lote la pale lilikuwa liko kimya kana kwamba Ulianza kuonekanika moshi mzito ambao uliashiria kilichokuwa kimeanza kuchomwa hakikuwa na ukavu kamili. Anvili alikuwa ni wa kwanza kushuka. Kanali Beka alishuka na bunduki zake mbili mkononi mwake. Mmoja akamrushia Texio ambaye alidaka haraka sana huku akisogea alipo magari. Wanaonekanika wapo ndani na wameshaanza kufanya uharibifu mkubwa sana. Moshi ule pale unaashiria kwamba kuna sehemu kuna kitu ambacho kinachoma moto. Tunatakiwa kuweza kusogea kwenye hilo eneo kwa tahadhari kubwa sana. TXO wakati akiwa anaongea hayo, Gonze tayari alikuwa amesharusha nzi wake ambao anabeba kamera za kuleta picha moja kwa moja kwenye mtambo wake ndani ya gari. Akarudi ndani ya gari na baada ya dakika moja hivi alirudi kutoa taarifa kwamba kuna nyumba ilikuwa inaungua. Tunatakiwa kwenda hapo haraka sana. Beka, utaenda na mimi. Anvili utakuwa nao hapa. Gonze utabaki hapa kumpa ishara nzuri sana kila mmoja. Sawa. Anvili utapita hapa ukatotokezea ulipo ukumbi. Inaonekana kabisa kwamba kuna watu kule ndani pia. Haya, twende twende twende. Haraka sana TXO akiwa na bunduki mkononi aliondoka kwa kasi sana ya ajabu kuwahi upande ambao aliambiwa kwamba kuna nyumba ilikuwa inachoma moto. Kanali Beka alimfuata nyuma huku akiwa makini sana kutupa macho hapa na pale. Eneo lote pale lilikuwa liko na kiza kinene sana. Kuchomwa kwa nyumba hiyo kubwa ya mbao kulileta mwanga mkali sana eneo hilo. TXO na Kanali Beka walifika kwenye nyumba ya pili toka ilipo nyumba hiyo. Waliona makomando watatu wa TSOR wakiwa wamesimama na bunduki zao mkono mmoja. Wao ndio ambao walikuwa wamechoma nyumba hiyo, na hapo walikuwa wamesimama tu kuishangaa namna jinsi mbao zilivyokuwa zinaweza kuwaka. Tusiwapige risasi hizi. Hizi ni ndogo sana kwao na zinachelewa sana kufa. Tena tukapambana nao ana kwa ana. TXO alimwambia Kanali Beka kwa sauti ya kunong'ona huku akiwa anafunga nati kwenye kisu chake cha kukunja. Nati hiyo ilikuwa na sumu kali sana na ilifungwa kwenye kisu hicho ili kama ikitokea mtu amekatwa na damu ikagusa tu hapo, basi sumu hiyo itasafiri haraka sana kupitia kwenye damu hiyo na kwenda kwenye kidonda hicho, na maisha ya mtu huyo hayatavuka ndani ya dakika 5. Nenda nenda, mimi nitakuwa niko hapa kulinda tu kwa ambaye atajaribu kuweza kushambulia. Kanali Beka alijibu huku akiwa anakoki bunduki yake moyoni. Kanali Beka anajua kabisa mziki wa makomando hao ambao wanaitwa watu wasiopigika. Wakiwa wanajipangapo, wawili waliondoka na kutokomea gizani wakati mmoja akibaki hapo. TXO alikuwa ameshamaliza kufunga visu vyake. Kwa kasi ajabu alichomoka alipokuwa amejificha, akatupa kisu hicho kikaenda kunasa kwenye goti la mtu huyo. Jamaa huyo alishtuka sana kuona mtu anamjia kwa kasi namna hiyo. Hakuwa mnyonge kiasi cha kufa kikondoo. Aliikita bunduki yake chini akazunguka sarakasi kumkwepa TXO ambaye alipita chini akiwa na nia kutaka kukita kisu kingine, akachomoa kile cha mwanzo. Makomando walikuwa na miili mikubwa sana ilikuwa imejazia, ila walikuwa ni wepesi kweli kweli. Kuzunguka kwa mtu huyo namna hiyo kulimaanisha TXO alikuwa amemkosa. Blake zilikuwa ni goti lake na TXO alipokanyaga alitimua mbio kwenye giza. Komando aliposimama baada ya sarakasi hiyo alikoki bunduki yake na kupiga risasi mbili kwa hasira, lakini alimkosa TXO ambaye alikuwa amekimbilia gizani. Alitupa chini bunduki yake na kuchomoa kisu kile kilichokuwa kinanesa tu kwenye mfupa wake wa goti. Au, au! Mwamba huyo alipaza sauti yake kulia kwa uchungu na maumivu hayo. Ghafla alihisi upepo ukipita, alijua afika kabisa huyo alikuwa ni mtu. Alipotazama bunduki ilipokuwa kuiona, haraka sana aligeuka na kweli kisu kilikuwa kinakuja kwenye mgongo wake. TXO alimkosa mtu huyo, lakini hakuacha kumsindikiza na mateke mawili. Macho ya TXO yalimpa wasiwasi kuweza kumuona mtu huyo ambaye alikuwa anatokea gizani kuja hapo kwa kasi ili kutoa msaada kwa mtu huyo. Alikimbia akaburuzika na kuzama chini ya nyumba moja ya mbao, na nguzo ya nyumba ile ilikuwa maisha ya TXO. Nguzo ilichapwa risasi ya pili ikatawanyika kabisa yani. Jamaa huyo ni kama alikuwa ana asili sio za kawaida. Alipakia risasi nyingine mbili kwa haraka sana akikoki bunduki yake na kula nguzo nyingine. Ilibaki nguzo moja na nyumba yote kwa upande huo ingemfunika TXO kama asingejitokeza kwa upande wowote ule. TXO akiwa yuko chini hapo alipiga maombi kimoyomoyo Kanali Beka afanye kitu. Wakati wake ulikuwa ndo huu. Kanali Beka hakumwangusha TXO. Alikuja kwa kasi akaokota gobole ambalo TXO alikuwa amelisogeza gizani baada ya kumpokonya yule ambaye alikuwa anahangaika na maumivu ya goti lake. Alikoki gobole hilo, jamaa aliposikia sauti hiyo akageuka kwa kasi huku akibonyea chini kwa goti moja. Kanali Beka alimsambaratisha kichwa cha mtu huyo kisha naye pia akazama chini ya nyumba hiyo. Kazi nzuri. TXO alikuwa anataka kuongea huku akiwa anataka kutoka hapo chini, lakini Kanali Beka alimziba mdomo kwa kumwekea kidole mdomoni, kisha alimuonesha atazame mbele. TXO akatupa macho yake mbele, alishuhudia miguu ya watu wanne wakitembea kwa kunyata. Hii ilitoa ishara kwamba walikuwa wanawatafuta watu ambao walikuwa wameua wenzao.
Kisu kimoja cha TXO kilikuwa mikononi mwa komando ambaye sumu kali ilishausimamisha moyo wake. Kanali Beka pia alikuwa amesambaratisha kichwa cha yule ambaye alikuwa aliyetaka TXO afunikwe na ile nyumba. Mmoja alisogea alipokuwa amelala mwenzao ambaye tayari mwili ulishaanza kuwa mweusi kama kisinga cha ukuni mbichi ulioungua kiasi cha hakumalizika. Haya! Sauti ya mtu wa kike ilisikika ghafla. Anvil alikuwa ameingia mzima mzima kupambana na watu hao. Aliruka teke hewani lakini alikarudishwa na teke kali sana. Watu wanne walimgeukia kwa kasi na kupiga risasi eneo ambalo alikuwa amedondokea Anvil, lakini walipiga hewa mara zote nne. Anvil alikuwa anahama kwa kasi ya ajabu sana. Wasingeweza kumpata. TXO aliona wakati ndo huu sasa. Kama Anvil ameshaipata ile kasi yake, basi hawa watu kuwamaliza ilikuwa ni jambo la haraka sana. Wakiwa wamempa mgongo, akili na macho yao yakiwa hapo eneo ambalo alipokuwa amepotelea Anvil. TXO alitoka chini alipokuwa akazungusha kisu chake kwa nguvu, kisha alikiachia kwa nguvu kweli kweli. Kisu kilienda kukita nyuma ya shingo ya mmoja wao kwa kasi, jitu hilo nalo likataka kugeuka. TXO alikuwa ameshamfikia, akamvaa mzima mzima, wakaenda wote chini kwa nguvu sana. Walishtuka sana mtu kujitokezea hapo. Anvil alipita na wake kwa nguvu pia akaenda naye chini. Kanali Beka alijitokeza pia kwa kasi akapita na wake. Mmoja aliyebaki akiwa anazunguka zunguka tu asijue kwamba msaidie nani. Alikula chuma kizito cha kichwa kutoka kwa mdunguaji ambaye alikuwa amekaa sehemu nzuri sana kuweza kumuona kwa mwanga mdogo sana ambao ulikuwa umeletwa na miale ya moto ya nyumba ambayo ilikuwa inaungua. TXO alimshikilia mtu wake mpaka alipokata roho. Sumu iliyokuwa kwenye kisu chake haikumwacha kabisa salama mtu huyo. Anvil alishamng'ata mtu ule aliyekuwa amepita naye. Zilizokuwa zinahesabika kwa mtu huyo ilikuwa ni dakika tu. Muda wote ule toka hapo ambacho kingebaki ilikuwa ni mafuvu yake tu. Shughuli ilikuwa kwa Kanali Beka ambaye alimpiga kabali ya nguvu bonge la jitu. TXO akachukua gobole na kupakia risasi na kwenda kufumua kichwa cha mtu huyo. Damu na ubongo vyote vilimwagikia usoni kwa Kanali Beka ambaye alifumba macho na mdomo wake. Vilivyokuwa vimeingia puani vilimfanya kupiga chafya hatari sana. Shit, haupo makini hata kidogo. Vipi kama ile risasi na mimi ingenipata? Kanali Beka aliongea kwa akiwa anamsukuma TXO ambaye alikuwa anaenda kumwamsha Anvil ambaye alikuwa hoi chini alipokuwa amelala. Well done yangu wangu. Yaani umefanya jambo la kijasiri sana. Sikutarajia kabisa kama eti unaweza kufanya vile. TXO aliongea akimkonyeza huku akimpukuta vumbi Anvil kwenye nywele zake na nguo zake pia. Kiumri alikuwa ni kama binti yake. Ila ndio hivyo, Anvil alikuwa ni moja kati ya kiumbe balaa, tena balaa kutokana na alivyokuwa ameongezewa uwezo na M16. Kimya kilikuwa kimetanda na sauti iliyokuwa inasikika ni ya moto tu ambao ulikuwa unamaliza kuteketeza nyumba ambayo ilichoma moto na watu hao. Sauti za watu wakiwa wanakuja eneo hilo zilisikika. TXO alitambua sauti ya Gonza ambaye alikuwa anaongea na Jenerali Binyamana. Nimekagua eneo lote hili hapa. Hakuna anayeonekanika kwamba yuko eneo hili. Gonza alimwambia TXO ambaye alitabasamu kusikia hivyo. Walinyanyua mikono na kugonga kujipongeza kwa kazi hiyo ngumu ambayo alikuwa ameifanya na kujitoa kwa moyo mmoja. Wote wana vifaa masikioni mwao, lakini vinaonekanika kufa dakika 10 zilizopita. Gonza aliongea baada ya kupima moja kati ya kifaa ambacho alikuwa amekipata kutoka masikioni mwa watu hao. Kwa pamoja walitazama vifaa hivyo na kujaribu kuweza kuwasha tena, lakini ilishindikana. Mjanja alikuwa amewawahi. Kupitia zoezi fupi, nadhani kwamba utakuwa umepata picha halisi ya namna jinsi huko Batu kulivyo kugumu. Hawa watu wana nguvu na wana uwezo mkubwa sana. Haitakuwa rahisi wawe na wenzao kuweza kuingia pale Batu. Jenerali Teo alimwambia TXO ambaye alionekanika akiteta jambo na Anvil kwa sauti ya chini sana. Msikilizaji, pale nilisema kwamba Gonza alikuwa anaongea na Jenerali Benyamana. Hapana, nilimaanisha kwamba Jenerali Teo Badikigo ndo alikuwa anafanya maongezi na Bwana Gonza. Jenerali Teo alimwambia TXO ambaye alionekana akiteta jambo na Anvil kwa sauti ya chini sana. Na unajua uwezo wako dhidi ya mtu mmoja, dhidi ya watu wawili na hata dhidi ya kundi zima, lakini sio dhidi ya watu hao. Naomba usifanye haraka kwenda huko. Usubiri kwa siku kadhaa. Tukuongezee nguvu pia kutoka ndani ya kikosi chetu. Sitaweza kusubiri zaidi ya hapa niliposubiri. Ila naomba tu utusaidie silaha kama hizi. Tunahitaji hizi 8 na risasi zake za kutosha. Inaonekana kwamba njia rahisi ya kuweza kuwamaliza hawa watu ni kuwafumua vichwa vyao. Hivyo kama mtaweza, tupatie tu hicho nilichokuomba mimi. No, sitaweza kabisa kusikiliza kama utataka kuendelea kubaki. Usiku tatu tungekuwa tumeshaingia nchini Tanzania na tungekuwa tunaitafuta hiyo Batu sasa hivi. Tupe msaada. Sisi tutaondoka leo asubuhi kwenda huko. Miezi mitatu waliomshikilia George inatosha sana. Unajua kama yupo hai mpaka sasa hivi, ungesubiri tufanye uchunguzi wa kutosha kuliko kwenda tu wenyewe huko Batu. Sio sehemu salama, sio rahisi kabisa kwenda kuingia huko eti. Kila mtu alikuwa anaambiwa kuhusu safari ya Batu, alikuwa anasema neno hilo tu, sio rahisi kuingilika na sio salama kwa watu kwenda huko kuvamia. Hili ilikuwa inaleta uoga kwa kiasi fulani ndani ya mioyo ya wanaotaka kwenda huko, lakini bado TXO alishikilia msimamo wake. Anataka kwenda huko kumkomboa mwandishi George Peter Mazinge. Watu hawataki mchezo bana. Basi Karosi ambaye ni mdunguaji mwenye shabaha kali sana alibaki ndani ya Black House. Na hii ilichangiwa sana kutokana na kwenda mbali na mwili wa mwanamke aliyekuwa anampenda sana. Carlos alimpenda sana Zuleia. Kifo cha Zuleia kilimuumiza sana, hasa ukizingatia alikufa mbele ya macho yake. Taswira ya namna ambavyo Zuleia alivyokuwa anapambana kurudisha utumbo wake na viungo vyake ndani visiende chini bado ilikuwa inamjia sana kichwani mwake. Taswira hiyo ikamnyima sana usingizi, na alipokuwa anakosa usingizi basi alikuwa anasogea kwenye meza yake ya kucholea. Nje ya shabaha kubwa ambayo alikuwa nayo Carlos, alikuwa na uwezo wa kuchora picha kwa kiwango cha juu sana na kwa muda mfupi mno. Alikaa kwenye meza yake na kuanza kuchora picha ya Zuleia. Alikuwa mbali sana wakati akichora picha hiyo, mpaka akashindwa kumsikia Genesis ambaye alikuwa ameshaingia ndani ya chumba hicho. Genesis aliweka mkono wake juu ya karatasi ambayo alikuwa anachora Carlos. Hapo ndipo Carlos alipogundua kwamba kulikuwa na mtu zaidi yake pale ndani ya chumba hicho. Umeingia muda gani? Samahani sana, nilikuwa niko mbali sana kimawazo. Carlos aliongea akijitetea kwa Genesis ambaye alikuwa ameisha kutabasamu tu. Usiwe na wasiwasi. Naelewa hali jinsi unayopitia kwa sasa hivi. Usiwaze sana. Taratibu utazoea. Yes, natambua kuhusu hilo, ila itanichukua muda mrefu sana. Nakumbuka siku ambayo nilikuwa nimekutana naye kwa mara ya kwanza. Kwenye moja kati ya maneno alikuwa ameniambia, alisema kwamba wanadamu wana siku mbili tu ambazo zina kumbukumbu kubwa sana ya maisha yao. Siku ya kuonana na siku ya kuachana, moja kwa moja. Wala kukosea. Nipo hapa nakumbuka sana siku ambayo nilikuwa nimekutana naye kwa mara ya kwanza na siku ambayo aliondoka moja kwa moja kwenye maisha yangu mimi. Yes, naelewa hilo. Wala huna sababu ya kuweza kunieleza. Mimi pia naikumbuka siku ya kwanza kukutana naye na siku ya mwisho alivyokuwa ameondoka kwenye maisha yangu. Bahati mbaya siku zote mbili zimetokea mbele ya macho yangu mimi. Genesis aliongea kumuunga mkono Carlos kama njia ya kuweza kumfariji kiasi mdunguaji huyo. Niambie, mbona upo hapo usiku wote huu? Nimekosa usingizi. Vijana wameondoka na kuiacha nyumba ikiwa tupu namna hii. Nakosa usingizi kwa sababu sijui ni wapi walipo kwa sasa hivi. Sijui kama wanapoenda watafanikiwa kule ambacho wanachodhani kwamba wanaweza kukifanya. Binafsi najisikia vibaya sana kushindwa kwenda nao kwenye hiyo safari. Nimeogopa kwenda kwa mzigo tu, maana sijui kabisa kama naweza kuwa na msaada kwenye kazi ngumu kama ile. Usijali, sisi tuliobaki hapa pia tuna kazi ya kufanya. Hivyo kama haujaenda kule ba. Genesis alikatizwa kuongea baada ya mlango kufunguliwa na Mark. Aliingia ndani ya chumba hicho. Tumempata yule mtu, naomba uje muone. Mark aliongea huku akiwa anageuza na kutoka kwenda katika chumba hicho. Genesis haraka aliinuka na kwenda kumuona mtu ambaye Druids walikuwa wamempata. Carlos pia hakuacha kwenda kwa sababu alikuwa anajua mtu ambaye alikuwa anatafutwa na Druids kwa muda mrefu, yule ambaye alikuwa akidukua taarifa zao. Leo alifanikiwa kumpata na kumfahamu fundi wa kucheza na kompyuta, Engineer Ali Sykes. Walichokifanya Druids ni kuhamisha mifumo yao ya zamani yote kwenda kwenye kompyuta moja ya Gonza ambaye alikuwa ameondoka na kundi la TXO. Waliunga mfumo mpya ambao na wao waliungana na mdukuzi huyo kudukua mfumo wao wa zamani. Engineer Sykes alitambulika baada ya kukubali kupita kwenye njia nyepesi ambayo ilikuwa imeachwa wazi kwa makusudi kabisa. Kwenye kioo cha kompyuta picha zake nyingi, kijana huyo mwenye asili ya Kiarabu akichanganya damu na Kizungu zilionekanika vizuri sana. Taarifa za wapi alipo wakati huo zikaonekanika pia. Nguvu zote za kundi la True Color zipo kwenye viganja vya Druids. Kazi kama hizi hazijafanyika siku nyingi sana kiasi kwamba tumeshaanza kuonekanika kwa kawaida. Huyu ndiye mtu aliyekuwa ametumia moja kati ya simu humu ndani kumpa taarifa baba kufika mtaa wa Twiga na kisha kutekwa usiku ule. Nipeni location, anatakiwa kukamatwa usiku huu. Jedesa kaongea huku akiwa anatoka kwenye chumba hicho. Alirudi ndani ya dakika 5 akiwa ameshavaa suti yake nyeusi. Hayo ndio alikuwa ni mavazi yake ya kazi. Druids waliunganisha kifaa cha mawasiliano na yeye, kisha Genesis alikuwa tayari kwenda kumkamata Ali Sykes. Wakati akitoka alikutana na Carlos ambaye alishavaa mavazi yake ya ufundi umeme.
Mikononi alikuwa na begi lake la vifaa vya umeme, lakini ndani yake ya begi hilo alikuwa ameweka bunduki fupi ya masafa marefu. Naenda na wewe kiongozi wangu, Carlos akaongea huku akiacha tabasamu usoni mwake. Janice alifurahi kusikia hivyo. Walitoka pamoja huko chini na kuingia kwenye gari. Alitoka taratibu ndani ya nyumba hiyo na kuanza safari ya kwenda kwenye nyumba aliyojificha Engineer Ali Sykes. Je, watafanikiwa kumnasa engineer huyo ambaye anawaongoza makomando wa TSOR? Je, TXO ataendelea kushikilia msimamo wake wa kwenda Batu licha ya kuona hatari ya makomando hao? Basi tutaona kwa uzuri kabisa msikilizaji katika sehemu ya 3 ya msimu wa 4. Mambo yanazidi kupamba moto. George Peter Mazinga mapo masaa 72 na mpaka hivi tunavyoongea msikilizaji masaa matatu yameshakatika. Pengine yamebaki masaa 60 na kitu tu. Na amesema kwamba muda ukifika ataanza safari ya kutoka kule ndani. Hasubiri mtu kumuokoa, yeye kapanga muda wake. Na mara nyingi toka alivyokuwa Mark alikuwa akitaja muda, mambo yanatimia ndani ya muda. Hebu tusubiri tuone anatoka vipi huyo jamaa kule ndani. Lakini TXO amesema anaenda. Ali Sykes yuko katika hatihati ya kukamatwa. Ndani ya SMX app iko mpaka mwisho msimu wa 4. Unatumia iPhone 0677062012 WhatsApp. Njoo pale ipate mpaka mwisho sasa hivi. Tukutane sehemu ijayo.